Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba tuketi kwa muda. Haleluya. Mungu akubariki Mchungaji Baraka kwa ibada ya sifa, naona imeenda vizuri sana. Nafurahi kuzungumza na vijana. Jina la Bwana libarikiwe. Na hesabu kwamba ni majaliwa makuu kusimama mbele yenu, lakini sitapenda hata kidogo nitumie akili yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Wala uwezo wangu wala uzoefu wangu. Napenda sana nitumie uzoefu wa Mungu. Haleluya. Wangapi wana matarajio jioni ya leo kwa Mungu atazungumza nao? Mungu awabariki sana. Na kama kuna yote labda amefika hivi karibuni hanifahamu, naitwa ndugu Joshua Mhalila tokea Morogoro. Sio kijana sana, sio mzee sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ila sio mzee kiasi cha kunidanganya. Jina la Bwana libarikiwe. Sababu nilikuwa kijana muda sio mrefu sana, kwa mengi nayafahamu. Haleluya. Na kusema kweli yale yote ambayo huenda mimi niliyakosea nisingependa ukosee. Haleluya. Kuna sababu ya kupita kwenye njia mbovu wakati unaambiwa njia nzuri ni hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Na tungependa hiyo iwe ibada yetu siku ya leo, kwamba ituongoze tuishi vizuri. Haleluya. Maisha yetu yawe na maana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amina. Sasa naomba nijue kama kuna wale ambao sio vijana, maana definition au maana ya kijana huyu inasumbua kidogo, lakini kama upo hapa na unajitambulisha mwenyewe, unajitambulisha kwamba sio kijana, naomba unyoshe mkono wako. Sio kijana lakini umeamua kuhudhuria ibada leo, naomba nione mkono wako. Oh, Mungu awabariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Naamini ibada itakuhusu pia kama tulivyotangaza, itakuwa tu ni kama inatuhusu sote. Haleluya. Na wangapi vijana? Kwa vijana wangapi vijana? Wangapi wameshakuhudhuria mikutano zaidi ya mitano ya vijana? Nyosha mkono kama upo hapa. Okay. Wangapi huu ni mkutano wao wa kwanza kabisa wa vijana? Oh, Mungu awabariki. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tusimame sasa tuombe. Twende haraka haraka. Tutakuwa na wageni wengi. Haleluya. Naomba tuinamishe vichwa vyetu tumwalike yeye. Baba yetu, Mungu wetu Yesu Kristo. Baba, kuna vijana wengi hapa. Hakika wanakuhitaji wewe. Na nisingeweza kuchukulia masiara kabisa. Baba, tusiposema yaliyo sahihi, damu zao zitakuwa juu yetu. Na mimi Mungu nisingependa damu ya mtu mwingine yote iwe juu yangu. Baba, nijalie sasa ukanitumie tu kama chombo dhaifu, nikaseme yale ambayo ni ya nguvu kutoka kwako Kristo. Wewe wakati fulani uliweza kumtumia hata punda akanena, mimi ni mtoto wako Kristo. Na naamini Mungu tusamee makosa yangu ili nipate kuwa chombo tu cha kunena yale ambayo yanafaa kwa vijana hawa Kristo. Sasa Mungu ukatwae ukumbi huu, twae jengo hili Kristo, likatumike kwa ajili ya utukufu wako. Twaa mioyo hii, twaa nafsi hizi Kristo. Baba, kaziweke sehemu ambapo Kristo wewe mwenyewe utasema na kuingiza kwenye mioyo hiyo Kristo, na kisha ukayauisha hayo maneno yakawe hai. Nabii wetu wa thamani amesema, hata ningetoa sauti namna gani, ningepiga kelele namna gani, bado haitasaidia. Watu wataishi katika dhambi, wataendelea vile vile. Lakini Mungu ukiyabeba maneno haya na kuyapeleka kwenye vilindi vya mioyo, Baba utayawisha maneno nayo yatawabadilisha, wataishi maisha ya ushindi. Na Baba, hayo ndo maombi yetu usiku wa leo Kristo. Tunakualika Mungu kwa unyenyekevu kweli kweli, ukatusamee makosa yetu ili Mungu kapate kushuka mahali hapa Kristo, ikawe ni wewe na wewe peke yako Kristo. Baba, wewe ukiwepo na sisi kwa kuwa ndani yako Kristo, itakuwa salama kabisa. Basi Mungu, naomba pasiwepo na aina yote ya kutokujali, aina yote ya kupuzia, ikawe ni wewe Bwana. Baba, turudishe kwenye zile siku za kale ambapo watu waliposikia tu tubu ama angamia walizimia Kristo. Baba, ondoa Roho ya sasa ya kutokujali, jumbe zimezoeleka, nukuu zimezoeleka kiasi kwamba zinakuwa hazina matokeo, lakini Mungu nami utafanya kitu sasa zikawe na matokeo jioni ya leo. Na Baba, ikakumbukwe kwamba kuanzia siku ile Mungu ulinipa neema na sasa naishi maisha ya ushindi. Baba, katika jina lako Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Amen. Tukiwa tumesimama hivyo hivyo, tutafungua Biblia zetu, tusome maandiko machache. Na mimi kwamba mkutano huu uwe wa faida 100%. Jina Bwana libarikiwe. Sasa kuna kitu tutakifanya mwishoni. Jina Bwana libarikiwe. Ili uwe wa faida, kuna kitu tutakifanya mwishoni. Sasa kuwa na matarajio. Naomba unisikize vizuri ninavyoenda kuzungumza. Si maneno yangu, ni maneno ya nabii, maneno ya Mungu. Haleluya. Lakini hili la msingi sana kwamba binafsi nina ushuhuda ambao sio mzuri sana kwamba mikutano mingi tunaifanya sana sana ya vijana, alafu haina matokeo. Lakini mimi maombi yangu tangia huko nilikokuwa nilikuwa naomba kwamba huu uwe wa tofauti. Jina Bwana libarikiwe. Huu uwe wa tofauti. Na anayeleta tofauti ni Mungu. Sasa naomba unisikilize vizuri sana. Pale ambapo unaweza ukasema amina, sema amina. Haleluya. Ila ni amina haraka haraka ili niendelee. Muda wangu mfupi sana. Jina Bwana libarikiwe. Kwa unasema amina afu naendelea. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa jina Bwana libarikiwe sana. Jua namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada tulikuwa nayo. Mchungaji Msungu, Mungu ambariki sana. Unajua mpaka nikatamani kwamba huyu mzee sasa angeendelea tu. So mambo ambayo nilikuwa na waza kwa Mungu nijalie kama ni mapenzi yako niyazungumze, ameshaanza kuyazungumza. Jina Bwana libarikiwe. Kwa ni mwendelezo. Na mimi nikafurahi sana, ambia huu mkutano Mungu yupo. Haleluya. Kwa usipuzie, Mungu yupo. Mimi na uhakika Mungu yupo na amekusudia wewe. Usimwangalie wa jirani yako, jiangalie wewe mwenyewe kwa Mungu amekusudia wewe. Haleluya. Ilikuwa nzuri sana ile asubuhi na hata mchana alivyokuwa anazungumza na sisi. Haleluya. Sasa wangapi wamesoma historia ya nabii? Vijana ambao wamesoma historia ya nabii, hata ujumbe tu wa hadithi ya maisha yangu, na amesha kusoma? Amesha kusoma. Sawa, Mungu abariki ni wachache ambao mmesoma. Umetafsiriwa ule, kwa fanya mpango usome. Jina Bwana libarikiwe. Nabii anazungumza katika lugha rahisi kabisa, kwa ni rahisi hata kwa kijana yote ile kuelewa. Sio mambo magumu. Jina Bwana libarikiwe. Sasa nataka mimi nianzie huko. Hii nukuu nilikuwa sijiandaa, lakini wengi tunaifahamu, kwa nitaelezea kidogo alafu ndio somo langu litatokea huko. Jina Bwana libarikiwe. Sasa labda kwa kuelezea kidogo, tunafahamu nabii alizaliwa familia ya wazazi ambao si wa Kristo kwa maana hiyo, sababu nyumbani kwao kulikuwa kunatengenezwa pombe haramu, gongo. Na nabii alikuwa kazi yake ilikuwa ni kuchota maji kwa ajili ya kumpelekea babake atengeneze gongo, na ilikuwa inamuumiza. Jina Bwana libarikiwe. Lakini unaona akiwa na miaka saba, miaka saba ndipo alikutwa na hilo tukio la sauti inamwambia usi. Sasa nataka tusome hapa kwenye hadithi ya maisha yangu. Sasa amezungumza kwenye jumbe nyingi sana. Na labda tufungue ujumbe huo, Projector Master, 59 04 19 A, My Life Story, hadithi ya maisha yangu 59 04 19. Hata usipopatikana kuna mimi wengi tunaofahamu. Na amezungumza kwenye jumbe nyingi, nimeona hata nilikuwa sijiandaa ile nukuu. Jina Bwana libarikiwe. Amen. Tuanzie aya ya 67. Haleluya. Amen. Aya 67. Kama mitambo inasumbua mimi natangulia. 67 nasoma kwenye ujumbe huo. Anasema, well, I started up the lane again.
Vema, nilivyosimama,
Alikuwa anatembea.
nilivyoanza kutembea,
And I turned to look at this again.
Niligeuka kuangalia hili tena, na wakati nilipofanya hivyo,
And when it did, a human voice just as audible as mine is said,
sauti ya mwanadamu inayosikika kama yangu ilisema,
"Don't you never drink, smoke, or defile your body in any way.
kamwe usinywe pombe, usivute sigara au kuchafua mwili wako kwa njia yoyote ile.
There will be a work for you to do when you get older."
Utakuwa na kazi ya kufanya utakapokuwa mtu mzima.
Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
There will be a work for you to do when you get older.
Kutakuwa na kazi utakayofanya utakapokuwa mtu mzima.
Why?
Kwa nini?
It like scared me to death. You could imagine how a little fellow felt.
Ungeweza kufikiri jinsi gani kijana mdogo alijisikia.
I dropped those buckets and home I went just as hard as I could go,
Niliangusha chini zile ndoo na moja kwa moja nilikimbia kwa nguvu kuelekea nyumbani,
screaming the top of my voice.
nikipiga kelele kwa upana wa sauti yangu.
Jina Bwana libarikiwe. Tunafahamu hii sauti ilikuwa ya Mungu. Haleluya. Kama nilivyosema, nabii alikuwa na miaka 7. Miaka 7. Una miaka mingapi dada? 5. Wow, good. Kuna mwenye miaka 7 hapa? 7 hayupo. Mungu abariki. Nimekuja na watoto wadogo kabisa. Lakini sasa nabii alikuwa na miaka 7. Mungu anamwambia asi defile, amesema
Usichafue mwili.
asiuchafue, si ndio? Najis, eh? Asiuchafue mwili wake kwa namna yote ile, si kwa sigara, si kwa kuvuta, kwa kuvuta sigara, kwa kunywa pombe, wala kwa namna nyingine yote, sababu kuna kazi ya kufanya atakapokuwa.
Amen. Pombe, kwa kunywa pombe yote, utakapokuwa mtu mzima. Mtu mzima.
Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa somo langu lipo hapo. You have a job to do when you get older.
Una kazi ya kufanya unapokuwa mtu mzima.
And the question is, are you still a child?
Na swali ni, ungali bado mtoto?
If you are old enough,
Kama u mkubwa kutosha,
have you started doing the work?
je, umeanza kufanya kazi?
Jina Bwana libarikiwe. The question is, are you a child?
Swali ni, wewe ni mtoto?
Are you old enough to receive instructions from God
U mkubwa kutosha kupokea maagizo kutoka kwa Bwana
and do what God is telling you to do?
na kufanya kile Mungu anachokuagiza kufanya?
So that's my question tonight.
Hiyo ndio swali langu usiku wa leo.
Hatazungumzia uchumba wala kuoa wala nini. Jina Bwana libarikiwe. Lazima ujue kwanza kupokea maagizo kutoka kwa Mungu na ufanye. Haleluya. Lakini unaona kwa nini Mungu anazungumzia habari ya kuvuta sigara? Oh, sorry, kuna kitu nakitafuta hapa. Okay. Jina Bwana libarikiwe. Kumbuka swali letu, eh? There is a job to do
Kuna kazi ya kufanya utakapokuwa mtu mzima.
when you get older. How old is enough? Eh? How old is old enough for you to do the job?
Ni kuwa mtu mzima kiasi gani ili kufanya kazi?
Jina Bwana libarikiwe. Lakini sasa kumbuka kwamba kuna yale ya kuanzia, kuna yale ya kuanzia ambayo nabii aliambiwa asiyafanye ili aweze kuifanya hiyo kazi mbele. Jina Bwana libarikiwe. Sasa najua huenda tumesoma habari za nabii, jina Bwana libarikiwe, na kusoma kwamba Mungu alipomwambia asifanye kitu fulani. Lakini unawaza kama Mungu alikuwa anamwambia nabii asifanye hayo, kwamba kuna kazi ya kufanya atakapokuwa mkubwa. Je, Mungu si anakuambia na wewe jioni ya leo? Na huenda anakuambia kwa kuchelewa. Itakiwa ameshakwambia tangu zamani na umeshaacha yote hayo. Jina Bwana libarikiwe. Okay, unafahamu kwamba Mungu ana kusudi la wewe kukuleta duniani. Na hilo kusudi anaanza kuitekeleza kwako wewe tangu ukiwa mdogo. Ndio maana nabii akiwa na miaka 7 anaambiwa na Mungu. Ndio maana ilimtisha kwanza mpaka akabwaga ndoo chini hapo mbio. Anaenda kwa mama yake. Haleluya. Lakini wazia kwa nini Mungu alianza na mdogo? Huyu ana miaka 5 ameshaondoka. Mwingine ana miaka 6, 7, 10, 18, 20.
25, unaenda 30 hadi. Lakini sasa unawaza hii kazi, kwa nini Mungu alikuwa anaambia nabii aachane na hayo? Sababu kuna kazi ya kufanya. Kwa nini sasa hivi imegeuka kana kwamba ni kawaida? Ni kawaida waaminio kuwa kwenye uasherati. Yuko kama kawaida. Alafu bado anategemea Mungu afanye kazi naye. Leo kama nikikwazika unaweza ukakwazika kidogo, ila bado tunashukuru. Unajua kanasema haya, nimekuwa mchungaji kwa muda wa miaka 4 sasa. Kuna tatizo kubwa. Tusipuuzie. Kuna tatizo kubwa. Kuna waaminio wasio waaminio. Vijana wapo kanisani. Kwa hiyo anakuja kanisani, anaimba, anafurahia vizuri. Ngoja nikwambie, yeye ni mwasherati ambaye hajapata fursa ya kuwa mwasherati. Unanielewa? Kama nilivyosema kwamba usikwazike. Jina Bwana libarikiwe. Na lengo zuri sana. Haleluya. Kwamba tuna wezi ambao hajaiba sasa kwa hajapata nafasi ya kuiba. Akipata nafasi anaiba. Kwani sisi Mungu hatuambii kwamba kuna kazi ya kufanya kwa tuache haya? Paulo alikuwa anasema mnifuate mimi kama mimi namfuata Kristo. Kuna nabii wetu William Marion Branham, si ndio? Alikuwa na njia ile ile kwamba tumfuate yeye kama alivyomfuata Kristo. Kuna habari sehemu nyingi sana nabii anasema nimefanya makosa mengi. Anasema ili niwe mfano kwenu, msirudie kufanya makosa kama haya. Jina Bwana libarikiwe. Sasa kama makosa yalikuwa mfano kwetu, tusifanye makosa, na mazuri aliyofanya ya kutokuwa mwasherati, ya kutokuvuta sigara, ya kutokuwa mongo mongo, ya kuja kanisani hata amanishi kabisa. Jina Bwana libarikiwe. Sasa tunazungumza habari ya tumesoma kule, turudi tena kwa Mhubiri, Turudi tena kwa Mhubiri kidogo pale. Mhubiri 11:9, Mhubiri 11:9 na 10. Tuanze 9. Rejoice, O young man.
Furahini enyi vijana.
Mungu anakuruhusu kufurahi. Rejoice. Enjoy life. Tunasema kufurahia maisha, si ndio? Enjoy. Hallelujah.
Amen.
Rejoice, O young man, in thy youth.
Furahini ninyi vijana katika ujana wenu,
Ni Mhubiri 11 mstari wa 9. And let thy heart cheer thee in the days of thy youth,
na uache moyo wako furahi katika siku za ujana wako,
and walk in the ways of thine heart,
na enenda katika njia za moyo wako,
and in the sight of thine eyes.
na katika njia za machoni pako.
Sasa sikiliza, unaona hapa ni vyako vyote, vyako vyote, katika macho yako, katika moyo wako. Sasa but know thou that for all these things God will bring thee into judgment.
Bali ujue katika mambo yote hayo kwamba Mungu atakuhukumu.
Yaani furahia kama unavyotaka. Jina Bwana libarikiwe. Lakini ujue katika mambo yote hayo Mungu atakuleta kwenye hukumu. Sasa anasema therefore remove sorrow from thy heart
Kwa hiyo ondoeni majonzi katika moyo wako,
and put away evil from thy flesh.
na ondoa maovu kutoka katika mwili wako.
Leo unazungumzia habari ya mwili. Uondoe maovu katika mwili wako. Na jambo ovu ambalo lipo sasa hivi kati ya vijana, si ndio? Uasherati. Yaani anaweza kaja kanisani ndio, anasikiza ujumbe ndio, anafurahia, anatoa na machozi, lakini akikutana na hana nguvu za kushinda jaribu. Wengi wanaanza kulia baadaye, analia lakini tayari ana makovu. Na nabii anasema ndio Mungu atakusamehe, lakini itakutafuta mpaka. Haleluya. Unaweza, kwa nini ilikuwaje nikaingia huko? Sasa kumbe Mungu mpango wake ni kwamba tangu ukiwa mtoto uondoe uovu katika mwili wako, ili ukiwa mkubwa akutumie. Wangapi wanataka kutumika kwa Bwana? Mungu abariki. Wow, mikono yote. Safi. Mungu abariki. Kama unataka kutumika kwa Mungu, hii ndio kanuni. Haleluya. Mungu anaanza na mwili wako. Haleluya. Kwamba anasema hapa, therefore remove sorrow from thy heart and put away evil from thy flesh, For childhood and youth are vanity.
Kwa hiyo ondoeni majonzi katika moyo wako, kwa sababu na uweke mbali uovu kutoka katika mwili wako, kwa maana utoto na ujana ni ubatili.
Jina Bwana libarikiwe. Sisi tunafahamu hakuna haja ya kuzungumzia mengi, lakini sasa hebu ngoja nione kama tutaangalia haraka haraka hapa. Tunafahamu tunazaliwa tunakuja duniani kwa mapenzi ya kuruhusia ya Mungu. Haleluya. Kwamba Mungu mpango wake wa asili ilikuwa tuzaliwe kwa neno. Jina Bwana libarikiwe. Lakini sababu ya kosa kule mwanzoni tukaja tunazaliwa katika njia hii hapa. Na yeyote anazaliwa katika njia hiyo anakuja duniani mdhambi tayari. Mdhambi. Na Biblia inasema hata ukimchukua mtoto mdogo ukamfungia peke yake, unampelekea chakula tu hapo, anasema bado ni mdhambi moyoni mwake. Anasema hata ungezaliwa na nani, na mchungaji, si na nani, si mnakuwa na ibada nyumbani kila siku, mnasoma neno la Mungu, nenda. Anasema huyo ambaye Mungu hajaja ndani yake, akisikia rock and roll, akisikia bongo flavor, anasema anavutiwa zaidi na bongo flavor kuliko hata ile nainua, nainua. Hiyo haimvutii. Akisikia ndi ameshaenda huko. Sababu moyoni mwake tayari kuna asili ya dhambi. Jina Bwana libarikiwe. Na hiyo ndio sababu Bwana Yesu Kristo ilibidi aje duniani, akubali kwenda msalabani ili alete suluhisho. Lakini shida ni kwamba suluhisho lipo alafu watu hawataki. Lakini wakati mwingine huwa ni sisi wachungaji. Haleluya. Unaambia mtu itakuwa salama, lakini sio salama sasa. Jina Bwana libarikiwe. Kwamba tiba kama ipo, lazima mtu apate tiba ili apate kupona. Tiba yenyewe sasa ni wokovu. Jina Bwana libarikiwe. Kama mchungaji alivyokuwa anazungumza asubuhi nafikiri na jioni, kwamba Mungu hana wajukuu, Mungu hana, kila mmoja lazima aamini. Sasa nabii anasema shida ni kwamba people go as far as water
Kwa sababu watu wanaenda umbali wa kufikia majini kisha wanakoma.
and then they stop. That's wrong.
Hiyo ni makosa.
Unaona hata Matendo 2:38 ambayo tunahubiria watu wengine wote. Lengo sio kwenda mtoni. Jamani tusome na hiyo. Watu wamechoma mioyo yao, si ndio? Alafu anauliza Petro na mitume tutendeje? Anasema tubuni na mkabatizwe katika jina la, alafu anaanza matokeo sasa, ili moja mpate ondoleo la jina Bwana libarikiwe. Si ndio? Ondoleo la dhambi. Kwani inaishia hapo? Inaendelea hapo, na kisha mtapata kipawa cha Roho Mtakatifu. Sasa wewe unaishia hapa, umekosa. Hii hatima iko kule, kupata kipawa cha Roho Mtakatifu. Na nabii amesema kwamba kipawa cha Roho Mtakatifu ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Jina Bwana libarikiwe. Sasa unajua kwamba Mungu hatafanya kazi na yeyote isipokuwa amekuwa msafi kuanzia mwilini mpaka ndani kule. Haleluya. La sivyo asingemwambia. Kuna maandiko mengi sana, hatuna muda wa kuyapitia yote. Jina Bwana libarikiwe. Lakini sasa unasema Pastor Joshua, nimejitahidi. Kuna kijana mmoja tunaye Morogoro, anasema unajua nilipoamini nilichukua simu yangu nikafuta miziki yote. Yote, nikafuta yote. Bongo Flava, sio nini, futa yote. Anasema na nikifuta nikienda ibadani najisikia vizuri. Lakini napita Jumatatu, Jumanne narudisha yote. Anasikiza, ikikaribia Ijumaa anafuta yote. Anajitahidi. Lakini bado amefanikiwa? Hajafanikiwa. Kwa hiyo sio swala la kujitahidi, ni swala la kufuata kanuni ya Mungu. Maisha yako yako hatarini. Unanisikia? Maisha yako yako hatarini kuliko unavyofikiria. Unakutana na watu wanalia. Sasa nafanyaje sasa? Naambia hapo ulipofikia msaada haupo. Utafanyaje sasa? Msaada ndio unaokuambia sasa hivi. Haleluya. Lakini ukivuruga kuvuruga, sasa umevuruga, mwingine anakuja ambia, sasa pastor hapa hebu nisaidie. Nafanyaje hapa? Ameshaolewa kule Morogoro wanatumia jina fulani hivi, huenda itakuwa nzuri sana hapa. Tuchukulie Yesu nani sasa? Mtu asiyeamini. Ni binti huyu kaolewa na asiyeamini. Sasa anasema mchungaji, hebu nisaidie, ananitesa, ananinyanyasa, yaani mimi si kitu kwake. Alafu mchungaji unafanyaje? Kama ungekuwa wewe unafanyaje?
Jina la Bwana libarikiwe. Sababu hizi unaona tumesoma kwa Mhubiri na Biblia inasema kwamba uondoe uovu wote katika mwili wako. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa uovu uende kwa unafahamu kwamba ni uasherati, lakini kuna mengi. Ngoja tuangalie kidogo. Okay. Haleluya. Amen. Mnasikiliza? Kumbuka ni sawa, mwishoni tutakuwa na jambo. Kwa hiyo bado unategemea hilo. Okay, tunataka tusome kidogo maandiko kwenye Biblia tujue mambo ya mwilini, alafu tutasonga mbele. Naamini Mungu atupa neema, na kama Mungu atakujalia hapo kuomba hata kwa kusema tu, endelea kuomba hata kimya kimya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Twende Wagalatia, tusome maandiko machache machache kidogo. Wagalatia 5:16. Wagalatia 5:16. Tunazungumza katika lugha nyepesi na wale wadogo wadogo watuelewe kidogo, na Mungu na mimi ataongezea zaidi. Wagalatia 5:16. This I say then, walk in the spirit and ye shall not fulfill the lust of the flesh.
Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Kuna tamaa za mwili. Haleluya. Na kwamba hizo utazifanya tu isipokuwa umeenda katika roho. Haya, 17. For the flesh lusteth against the spirit, and the spirit against the flesh, and these are contrary to the one to the other, so that they cannot do the things that you would.
Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho hushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Hallelujah. But if you be led of the Spirit, ye are not under the law.
Lakini kama mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria.
Now the works of the flesh are manifest, which are these:
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya:
adultery,
uasherati,
wameanza na uasherati, fornication,
uzinzi,
uncleanness, lasciviousness,
uchafu, ufisadi,
idolatry, 20, witchcraft, hatred, variance, emulations, wrath, strife, seditions, heresies,
ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi,
envyings, murders, drunkenness, revelings, and such like,
husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
of which I tell you before,
Katika hayo nawaambia mapema,
as I have also told you in the time past,
kama nilivyokwisha kuambia katika wakati uliopita,
that they which do such things shall not inherit the kingdom of God.
kwamba wao wayatendayo mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Jina Bwana libarikiwe. Wayatendao hayo hawataurithi ufalme wa Mungu. Jina Bwana libarikiwe. Tungeweza kusoma na maandiko mengi, lakini swali ni kwamba sasa nitafanyeje mimi ili hayo mambo yasinipate na niishi maisha ya ushindi? Kumbuka Mungu hatafanya kazi, tutasoma huko. Mungu hatafanya kazi na wewe kabisa isipokuwa umetimiza haya. Jina Bwana libarikiwe. Lakini unasema nimejitahidi sana, nimejitahidi sana. Vijana nasema nimejitahidi sana, lakini ni changamoto kubwa, nafanyeje? Njia ya Jina Bwana libarikiwe. Njia ni mchakato wa wokovu. Haleluya. Ambao una hatua ngapi? Hatua tatu. Jina Bwana libarikiwe. Na Biblia inaita hatua tatu za neema. Haleluya. Kuhesabiwa haki, alafu takaso, alafu jaza Roho Mtakatifu. Na kuna ya nne ambayo hata mchungaji amefundisha ya kufanya mwana mwenye mamlaka. Usisahau. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Sasa ni rahisi sana kwenda kwenye hatua ya kwanza ya kuhesabiwa haki. Umeshuhudia ubatizo katika jina la Yesu Kristo, unaona unabatizwa. Sasa inabakia utakaso. Na nataka tusome kidogo. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya.
Hatua tatu za neema, kuhesabiwa haki. Hebu tuende kwenye jumbe wa utaratibu wa kanisa 58 10 07. Huu utakuwa umetafsiriwa pia, ni ujumbe huu. Such as drinking, smoking, doing things that he should not do.
Kuna uwezekano wa mtu huyu huyu kuwa na tabia za kunywa pombe, kuvuta sigara, kufanya mambo ambayo hayampasi kufanya,
Filthy habits of the flesh.
tabia za uchafu wa mwili.
Sasa vijana wengi wanakumbwa huko. Ngoja nikwambie, I'm not saying they are not Christians.
Sisemi kwamba wao sio Wakristo,
They are potentially Christians.
kwa matazamio wao ni Wakristo,
But at the moment they're not.
lakini kwa wakati huo si Wakristo.
They have started the journey and stopped somewhere.
Wameanza safari na wamesimama mahali fulani.
God is telling you to go on
Mungu anakuambia wewe kuendelea mbele
until God himself
mpaka Mungu yeye mwenyewe
is in you.
yuko ndani yako.
You are now his temple.
Na sasa wewe u hekalu lake.
Hallelujah. Tunafahamu Paulo anazungumzia habari ya hekalu la Mungu. Kama sio mtu mwingine, Mungu wazia akae kwenye hekalu ambalo linafanya uasherati? Never. Mungu akae kwenye hekalu ambalo linavuta sigara? Hapana. Sasa najua huenda hayo mengine ya kuvuta sigara na kunywa pombe hayapo sana, ila kwenye uasherati nimeona shetani ameweka sio niite nini? Ameweka msisitizo sana huko. Ukishasema tu mimi mwaminio na kijana, hilo linakutafuta. Yaani ninapokuona hapa sitamani kabisa uwe mmoja wa wale ambao wataenda kufanya hilo. Haleluya. Natamani uwe mshindi 100%. Na ushindi huu unapatikana leo. Mimi sizungumzie habari ya kesho, si huko. Leo, usiku wa leo, ushindi huu unapatikana hapa. Ili nikija tena kwa neema ya Mungu baada ya miaka 5, ndugu Ibru kuniita, tuwe na ushuhuda hapa kwamba ile the last tamaa mbaya ya mwili iliisha kabisa. Haleluya. Piga makofi, wewe amini tu. Yaani nitakufanya uamini hata kama hutaki, utaamini tu jioni ya leo. Jina Bwana libarikiwe. Sasa mtu anaambia njia ni hapa, unataka kupita huko na nini? Kuna shida huko. Haleluya. Kwa tutaenda na wewe mpaka unaamini. Jina Bwana libarikiwe. Sasa unaona anasema aya 6, then we believe that the blood of Jesus Christ
Kisha tunaamini kwamba damu ya Yesu Kristo
sanctifies this person
humtakasa mtu huyu
for the service of the Lord.
kwa ajili ya huduma ya Bwana.
And thus we believe in sanctification.
Na kwa hiyo tunaamini katika utakaso
According to Hebrews 13:12,
kulingana na Waebrania 13:12,
where Jesus also, that he might sanctify the people with his own blood,
mahali ambapo Yesu pia anawatakasa watu kwa damu yake mwenyewe
suffered without the gates.
aliyeteswa nje ya lango.
And we believe that sanctification is taught in the New Testament.
Na tunaamini kwamba utakaso unafundishwa katika Agano Jipya.
Jina Bwana libarikiwe. And meant for believers through the New Testament age which we are now living.
Na ulimaanisha kwa ajili ya waaminio kupitia katika Agano Jipya ambao sasa tumo ndani yake.
Sasa sikiza, naomba unisikize, tega sikio lako vizuri sana. Tunamaliza hivi karibuni. Jina Bwana libarikiwe. Usije ukashangaa nasema tuinuke tumalize jambo ambalo nilikuwa nasema wakati hujasikia huko. Haleluya. Sasa sikiliza. Anasema, and we also believe that after the person has been sanctified.
Na tunaamini ya kwamba baada ya mtu kutakaswa,
Sikiliza sasa. Naomba nirudi hapo. And we also believe that after the person has been sanctified,
na tunaamini pia kwamba baada ya mtu kutakaswa
the unclean habits has gone from the person.
tabia chafu zimeondoka kutoka kwa mtu.
He is a believer on the Lord Jesus Christ,
Yeye ni mwamini wa Bwana Yesu Kristo
and his habits are gone.
na tabia zake zimekwenda.
We believe that then he is a candidate for the baptism of the Holy Spirit.
Na tunaamini kwamba sasa Ni raia wa ubatizo wa Roho Mtakatifu
which comes as a filling of the believer.
ambayo huja kama ujazo wa mwaminio.
Kwa unaposikia habari za kwamba kuna tamaa mbaya, kuna nini, kuna uongo, kuna mambo, unajua bado hajawa hata mtarajiwa kujaza Roho Mtakatifu. Jina Bwana libarikiwe. Kwa maneno mengine, yupo kwenye hatua ya kwanza kabisa, hajasonga hata ya pili. Haleluya. Sasa sikiliza. Nimalize hapa aya 8. Anasema it's just as many times as I have taught it,
Iko kama vile nilivyoisema mara nyingi,
like picking up a grass out in the chicken yard.
ni kama kuitwaa glasi kutoka katika uwanda wa kuku.
Justification is picking it up, ready to use it
Kuhesabia haki ni kuitwaa tayari kwa kuitumia
with a purpose in heart.
ukiwa na kusudi la moyo.
That's what God does to the sinner.
Hicho ndicho Mungu hufanya kwa mwenye dhambi.
He is still filthy.
Angali mchafu.
Jina Bwana libarikiwe. Sasa unaona shida hapa ni ile ya kwamba angali mchafu. Haleluya. Kama Mungu ndio anakusudi na wewe, anakusudi ya kufanya kazi nawe ukiwa mkubwa, lakini bado ungali mchafu. Na wewe umeshakuwa mkubwa tayari. Jina Bwana libarikiwe. Lakini sasa Mungu hatakutumia mpaka umekuwa safi. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Now, unaona swali inakuja kwamba nifanye nini nipate utakaso. Haleluya. Nipate kusafishwa. Sasa nabii anazungumzia habari ya kusafishwa na damu yake Yesu Kristo. Tunajua damu ya Yesu Kristo ni neno lake. Haleluya. Yaani neno, damu ya Yesu Kristo na Mungu hakuna tofauti, ni kitu kile kile. Haleluya. Kuna mtu alimuuliza swali nabii kwamba ni nini ambacho naweza nikafanya ili nipate kuwa na upendo wa kina na Mungu wangu? Alafu nabii akajibu majibu haya: pray, read the word of God.
Omba, soma neno la Mungu.
Jina Bwana libarikiwe. Kwamba omba alafu soma neno la, lakini sasa kuna usomaji tofauti. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Ngoja nione la uombaji hapa kama au usomaji wa neno la Mungu kama nitalipata haraka haraka. Haleluya.
Amen.
Kwamba kweli naweza kaa niko katika hatua hiyo. Jina Bwana libarikiwe. Lakini nifanyie sasa nipate kuondoka hapo, nisonge mbele ili Mungu aanze kunitumia. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Kama unanisikia sema amina. Na Mungu akubariki. Okay. Kwa sasa kuna unaona kijana ambaye ameamini ujumbe alafu haombi kabisa. Haombi, anaweza kaimba, anaweza kafanya mengine yote, lakini haombi. Ni makosa makubwa. Jina Bwana libarikiwe. Ifike wakati uwe na maombi yako binafsi. Haleluya. Unafunga mlango kwenye chumba chako afu naomba, mbe Mungu naomba unijalie. Ulimwengu umeharibika na usipoweka mkono wako maisha yangu yataharibika. Jina Bwana libarikiwe. Ukifanya hivyo na hakika Mungu atakuja kwako. Haleluya. Ukifanya hivyo sio mara moja tu, fanya iwe yani kila siku. Naambia leo lazima ifike wakati nikaombe. Leo ifike wakati nikasome Biblia. Kuna mwanafunzi mmoja kule Morogoro, yeye yupo form 3 nafikiri, anatembea na Biblia yake, ni wa kike. Jina Bwana libarikiwe. Wakati wengine wanarukaruka huko, yeye anatulia anasoma Biblia. Lakini sasa shetani hapendi. Kuna siku kavamiwa na mwalimu. Mwalimu anaanza kumtukana mbele ya darasa tu. Anasema wewe unajifanya nani? Anaongea mambo ya ajabu ajabu sana. Lakini bado alikuwa mshindi, si ndio? Anasema leo nimesahau Biblia yangu, lakini ningekuwa nayo ningekuonyesha pale ambapo Mungu anazungumza kuhusiana nayo unayofanya. Jina la Bwana libarikiwe. Unawaza kwamba Mungu hatampenda mtu kama huyo? Hatampenda. Lakini sasa wakati mwingine inaweza kaonekana kama ya mtindo wa kale. Ngoja nikwambie, nabii mwenyewe huyu wa thamani William Marion Branham, wakati kabla hajampata Mungu alikuwa haendi kanisani. Jina la Bwana libarikiwe. Alikuwa na kigari chake kidogo anakipaka polish Jumapili, wenzake wako kusali. Alafu anasema kubeba Biblia ilionekana kama nakuwa dume jike. Kwa alikuwa baby. Lakini baada ya kumpata Mungu Maisha yake yalibadilika. Alikuwa yeye ndo alikuwa anasoma Biblia, unajua anasoma mstari, sawa? Alafu unamfurahisha sana, anaacha kusoma, anasema I cry like a baby.
Anasema nililia kama mtoto mchanga.
I run away. I run away.
Nilikimbia,
I shouted, shouted, went back to the same verse,
nikashangilia, nikarudi kwenye mstari ule ule tena, nikausoma tena, nikashangilia, nikalia kwa sababu ninampenda Bwana.
read it again, shouted, cried, because I love the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa unafika wakati unampenda Mungu na neno lake vizuri kweli kweli, na mtu hawezi kukutoa hapo. Huyo ukiona umeanza hivyo, ujue unakaribia kabisa Mungu kuanza kukutumia kikamilifu. Haleluya. Sasa unaona swala ni kwamba unasomaje Biblia? Nataka nisome kidogo hapa afu nitaenda kwenye lengo hasa la kuzungumza haya leo. Okay. No. No, it's not here. Jina, okay, ngoja nizungumzie. Jina Bwana libarikiwe. Na pia nazungumzia usome Biblia kama unasoma gazeti. Haleluya. Usome Biblia kama unasoma kitabu kingine chochote. Biblia anasema ni barua kutoka kwa muumba wako. Wazia mtu amekuandikia barua rafiki yako, si ndio? Unatulia, unakaa kona, unaambia hebu nisome ananiambia nini. Lakini sasa huyu ni binadamu, huyu aliyekuandikia ni Mungu. Jina Bwana libarikiwe. Kwa hiyo maisha yako yote anajua mpaka siku ulizobakiza kuishi duniani. Na huyo ndio aliyekuandikia Biblia. Jina Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unasoma Biblia, unafungua kwa maombi. Haleluya. Mbe Mungu nijalie nielewe ulichokusudia hapa. Najua umeandika barua kwangu mimi, na hili hapa naomba liwe katika moyo wangu, kiasi kwamba hata Biblia nisipokuwa nayo nitakuwa nakumbuka maneno haya. Jina Bwana libarikiwe. Ukisoma Biblia namna hiyo, hakika Mungu atakuja kwako. Lakini ukisoma kama gazeti, unaposoma neno la Mungu, neno ndio linakutakasa. Nasema ametakasa na ile kweli, na ile kweli neno la Mungu. Jina Bwana libarikiwe. Unatakaswa kwa neno la Mungu, unatakaswa unapoomba. Endelea kufanya hivyo mpaka hizo tamaa za mwili zinaondoka zenyewe. Wengi mtakuwa mmesoma kama wasomaji wa jumbe. Nabii anasema mti wa matunda na miti mingine yote. Anasema uhai mpya unapoingia kwenye mti, sio kazi ya mkulima kwenda kuchuma matunda majani yale ya zamani. Sasa majani yanadondoka yenyewe. Kwa uhai wa Mungu unapoingia ndani yako, neno la Mungu linapoingia ndani yako, tabia za kale zinaisha zenyewe. Kwa utaanza ujitahidi tena. Jina Bwana libarikiwe. Yaani zenyewe ukiona unajitahidi ujue bado. Sio hiyo sababu itakuwa ni wewe. Tunahitaji Mungu afanye kazi, sio wewe. Huwa tumsaidie Mungu. Ukimsaidia Mungu unakwama kabisa. Kumbuka Sara alimsaidia Mungu, si ndio? Akatokea Ishmaeli. Mpango wa Mungu ilikuwa ni Isaka. Lakini alipoamua kumsaidia Mungu akakosea. Usimsaidie Mungu, Mungu anajitosheleza. Anataka ufanye tu kile alichokwambia. Haleluya. Na hizo tabia zinaondoka zenyewe. Kiasi kwamba kijana sasa ukimtazama binti amevaa vibaya, unageuza kichwa, alafu hata kule ndani mawazo hayo yaliisha zamani. Haleluya. Ujue uko vizuri. Lakini vijana wengi bado. Jina Bwana libarikiwe. Na unasema nini? Wapo kwenye hatua ya awali kabisa ya utakaso. Lakini natakiwa uondoke hapo. Haleluya. Ujazwe Roho Mtakatifu. La sivyo Mungu hatakutumia. Sasa una habari kwa Mungu, Mungu anasema kwamba anakutegemea wewe. Jina Bwana libarikiwe. Mungu anakutegemea wewe. Ngoja tusome ujumbe huu. Okay. 60 06 60 06 26. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tanzia aya 117.
Hapo 117. Yeah, stay on the highway hapo hapo. Jina Bwana libarikiwe. Amen. Sasa nasema stay on the highway.
Dumu katika njia kuu.
Njia kuu neno la Mungu. Hallelujah. Stay on the highway.
Dumu katika njia kuu.
Stay on the road map.
Dumu katika ramani ya barabara.
Go the way the disciples went.
Enenda njia ile walioenda mtume.
Go the word they preached.
Enenda kwa neno walilolihubiri.
Live it.
Liishi, lishuhudie, useme ninajua hiyo ni kweli.
Testify it. I know to be the truth. Signs in the last days.
Ishara katika siku za mwisho,
God living in man.
Mungu akiishi ndani ya mtu
It's God's program.
ni utaratibu wa Mungu.
Ni utaratibu wa Mungu aishi ndani ya mwanadamu.
Amen.
Jina Bwana libarikiwe. Lakini hata kuja ndani yako mpaka umesafishika, umetakasika. Jina Bwana libarikiwe. Kwamba zile tamaa za mwili na mambo yote ya mwili hayapo kabisa. Ni mpango wa Mungu aishi ndani, usimwazie mtu mwingine. Tumesoma Yohana 14:12, si ndio? Kazi nizifanyazo mimi Bwana Yesu na wewe utazifanya, na hata kubwa zaidi. Atakuwa ni yeye mwenyewe Mungu akiwa ndani yako. Asubuhi mchana tulikuwa tunasoma hapa. Jina Bwana libarikiwe. Kwamba kuna kazi Mungu hakuzifanya akiwa kwenye mwili wake yeye mwenyewe. Aliacha ili aje azifanye baadaye akiwa ndani yako.
Amen.
Najua shida unawaza wengine, unawaza atakuwa mchungaji, atakuwa ni vijana hata wa kiume, na wewe dada hapo. Amina chache sana. Hamtaki, mnataka nini? Jina Bwana libarikiwe. Mungu anasema mpango wake ni kwamba aje aishi ndani yako, alafu afanye kazi hata kubwa zaidi ya zile alizofanya miaka 3.5 alipokuwa duniani. Jina Bwana libarikiwe. Si lingekuwa jema sana hilo? Haleluya. Wazia Mungu, yani amechukua mwili wako imekuwa ndio nyumba yake. Haleluya. Alafu sasa anafanya mambo hata zaidi aliyofanya huko nyuma. Jina Bwana libarikiwe. Ni mpango wa Mungu, lakini hata kuja ndani yako mpaka hayo matamaa ya mwili na yote hayo yamekwisha kabisa. Kwa maana kwamba Mungu yupo tayari ananisubiria mimi na wewe. Ya tusome tena, tuendelee. Okay. Kwa anasema God has to find somebody
Mungu hana budi kumtafuta mtu fulani
that he can trust.
ambaye anaweza kumtumaini.
Yaani kazi ya Mungu sasa hivi ni kutafuta watu. Unajua kuna wakati alimkosa mtu hata mmoja. Nabii anazungumza wakati wa Waamuzi. Yaani akaskani ulimwengu mzima. Hakuna hata huyo. Wengine wote washerati, wengine wote wambea, wengine wote hawajali. Anakuja ibadani, ataimba kidogo na furahi, afu anarudi kwenye tabia yake ile ile. Imefika wakati hata mtu atoe machozi hata kidogo. Yaani hajawahi kuhuzunishwa na yeye anayofanya mpaka kalia machozi. Hajawahi. Lakini sasa wale wote ambao wako upande wa Mungu, si ndio? Wakikosea wanahuzunika, wanatoa machozi, Mungu nisamehe. Na katika kusema hayo kwa natubu wanasema Mungu nisamehe na sitarudia tena. Lakini sasa kwa kuwa najua kabisa mimi unajua hili swala la uteule kwa Wakristo, amini kwa waamini wa mimi inawachanganya, si ndio? Sasa mimi ni mteule sitapotea. Wale ambao hatapotea ndio wanaenenda na njia hii. Akifanya kitu akimkosea Mungu anasikitika, anatoa machozi, anasema Mungu nipe neema, lakini sina shauku kabisa ya kufanya hili tena. Jina la Bwana libarikiwe. Hao ndio Mungu ambao anafanya kazi nao. Haleluya. Sasa anasema God has to find somebody
Mungu hana budi kumtafuta mtu fulani ambaye yeye anaweza kumtumainia,
that he can trust. Somebody he can have confidence in
mtu ambaye yeye anaweza kuwa na ujasiri ndani yake,
and can have confidence in God.
na huyo mtu awe na ujasiri ndani ya Mungu.
Yaani Mungu ananiamini mimi, afu na mimi naamini Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio upande mmoja tu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anasema that can believe him.
Kwamba yeye anaweza kumwamini.
You believe that?
Unaamini hilo?
Don't you?
Sivyo?
Sure.
Hakika
God has to find somebody who he can put his confidence in.
Mungu hana budi kumtafuta mtu Ndani yake.
And then when he finds such a man,
Na wakati anapompata mtu wa namna hiyo, anaweza kuweka imani ndani yake na nguvu zake,
a man that will follow the road,
mtu ambaye ataifuata njia,
that will stay right on the map.
ambaye atadumu daima sawa katika ramani.
See, go right on till he comes to the place of power.
Si unaona, akiendelea moja kwa moja mpaka kwenye eneo la nguvu.
Kwa hutafika eneo la nguvu mpaka Mungu amekuamini. Atakuaminije wakati bado mwasherati? Kama sio mwasherati, ni kwamba umekosa fursa tu ya uasherati. Wengi tunakuwa nao kanisani, vijana wako vizuri tu, akiondoka kidogo enda sehemu ambako hakuna kanisa ama kanisa lipi la kule hawamfahamu, mwasherati mzuri. Akirudi tena unawaza kwamba hivi Mungu alienda wapi? Jina Bwana libarikiwe. Usio kwenye kundi la watu ambao wanajali sana watu kuliko hata Mungu. Mungu anachukua nafasi ya kwanza, kwamba Mungu anakuona kokote uliko. Jicho la Mungu liko mahala, mpe yeye nafasi ya kwanza. Jina Bwana libarikiwe. Usiuchafue mwili wako kwa aina yote ile ya dhambi. Naongea na waamini hapa, naongea na vijana, vijana wenye nguvu. Anasema nimwandikie ninyi vijana kwa mna nguvu. Ziko wapi sasa? Sio nguvu za kuruka hatua ndefu. Jina Bwana libarikiwe. Ni nguvu za kumpinga ibilisi mpaka anakimbia. Sasa mchungaji, unajua sasa ile jaribu lilikuwa gumu sana kwangu maskini. Nguvu ziko wapi sasa? Hujafika hii sehemu. Oh, tusome tena. Jina Bwana libarikiwe. Ehe, majaribu yatakuja na Mungu anaita makusudi ili uyashinde afa kuamini. Hallelujah. Okay, anasema and when he finds such a man that he can put his confidence and his power in,
Na wakati anapompata mtu ambaye anaweza kuweka imani na nguvu ndani yake,
a man that will follow the road,
mtu ambaye ataifuata njia,
that will stay right on the map.
ambaye atadumu kweli katika ramani, unaona,
See, go right on till he comes to the place of power.
aende moja kwa moja mpaka afike kwenye eneo la nguvu.
Faith will lead him to that
Imani itamuongoza kufikia hilo,
because he has got faith in the word.
kwa sababu yeye anayo imani katika neno.
It will lead him to the promise.
Itamuongoza mpaka kuifikia ahadi.
He will lead him to power.
Yeye atamuongoza hata kuzifikia nguvu,
And the power will lead him to the promise.
na nguvu zitamuongoza kuifikia ahadi.
And then when he gets the promise
Na ndipo wakati yeye anapoipata ahadi na akaanza kudhihirisha hilo, la fanya nini?
and it begins to manifest, what does it do? It binds the eyes of the unbelieving.
Hizo za funga macho ya asiamini.
Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa Mungu kazi yake sasa hivi hata hapa tulipo, anamtafuta nani, nani ni muamini hapa? Anapitisha macho yake, anaangalia, le, huyu bado na mawazo ya uasherati. Wewe hajafanya uasherati, lakini tayari. Jina Bwana libarikiwe. Huyu bado ni mwongo. Anamdanganya mpaka mamake. Anadanganya vijana, anaambia vijana wanauni tu, anasema kitu, anazungumza nao kama ndugu zake, lakini wale anajua kabisa hawa hawana mpango mzuri. Atafanya yote hayo, hapo anamficha mama yake, atamficha kila mtu, akifikiri kwa Mungu hajui. Mungu anajua, na Mungu hatamwamini mpaka hiyo tabia imeisha. Haleluya. Lakini kumbuka sasa, wakati huo anacheza kwenye uwanja hatari, ni uwanja wa Ibilisi. Haleluya. Na Ibilisi kazi yake unajua ni kutesa. Hatuhitaji waamini ambao wanateseka na Ibilisi bila sababu ya msingi. Mungu ameshaweka mpango wake. Mpango wake ndio huwa. Sasa twende tusome jumbe mwingine. Nafikiri ni huo. 60 06 26. Yeah. Twende aya 149 hapo hapo chini kidogo. 149. Haleluya. Kwamba Mungu anahitaji mtu wa kumtumia. Mungu anamhitaji mtu wa kumtumia Geita. Jina Bwana libarikiwe. Na je, anapokuja kupitisha macho yake Geita, anakuona wewe? Sasa sikiliza. 149. See, God uses man.
Unaona, Mungu hutumia mtu.
Do you believe that?
Je, unaamini hiyo?
But he can only use man when he can find man
Bali yeye tu anaweza tu kumtumia mtu Wakati anapompata huyo mtu,
When he can find somebody that he can use.
wakati anapoweza kumpata mtu fulani ambaye yeye aweza kumtumia.
Kumbuka nabii aliambiwa kwamba asiuchafue mwili wake sababu kuna kazi ya kufanya akiwa mkubwa. Jina Bwana libarikiwe. Kwa maana kwamba Mungu bado alikuwa anaangalia. Haleluya. Anaangalia Jeffersonville, anaangalia Kwindakoza, anasema nitampata mtu wa kumtumia, wa kufanya kazi pamoja na mimi. Akampata yeye, akafanya kazi naye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa shida ni kwamba sasa hivi tunaweza kuwa na shuhuda nyingi sana. Oh, Mungu alikuwa na nabii. Sawa. Haleluya.
Amen.
Sawa. Lakini huyo Mungu alikuwa na nabii, aliahidi kuwa atakuwa ndani yangu pia.
Amen.
Okay, tuchukulie kwamba yupo ndani. Ngoja nisiwachoshe sana, si ndio? Tuchukulie kwamba yupo. Kila mtu ukinyosha mkono hapa, kila mtu atasema naye. Lakini swala ni kwamba anafanya nini? Jina Bwana libarikiwe. Mungu yupo ndani yako, anafanya. Tueleze anayofanya. Ni rahisi kujua Mungu hayupo. Ni rahisi mno. Ukitoka hapo nje alafu karudi nguo hazijaloa. Si mvua haipo. Ungekuwa na mvua ungeloa. Ukiwa na Mungu matendo yake ya ajabu yatakuwepo tu. Na unafahamu kazi kubwa ya Mungu? Jina Bwana libarikiwe. Bwana Yesu alipokuja duniani, kuna jina lenyewe Yesu. Namaanisha atakayewaokoa ndugu zake kutokana na dhambi, si ndio? Tamalizia mwishoni. Jina Bwana libarikiwe. Atakayewaokoa ndugu zake kutokana na hiyo ndo kazi kubwa ya Mungu. Jina Bwana libarikiwe. Sasa okay, najua zipo lakini sio kubwa moja, zipo tatu. Nabii ameelezea kwenye ujumbe wale wa Kristo na siri ya Mungu aliyofunuliwa. Hebu ngoja tusome haraka haraka. Twende hapo. Nilikuwa nimeparuka lakini ngoja tusome. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ehe, uone. Sawa. Kwenye ujumbe huo Kristo na siri ya Mungu aliyofunuliwa upo mmoja tu. Naona muda umeisha, na okay. 140. Notice God has had threefold purpose in this great mystery secret.
Tazama, Mungu ana makusudi matatu makuu ya kisiri.
Yaani kusudi moja lenye sehemu tatu. Au ungeenda kwa Kiswahili.
Ana kusudi.
Ungeenda kwa Kiswahili tunaona umetafsiriwa. Okay.
Angalieni, Mungu amekuwa na kusudi lenye sehemu tatu katika siri hii kuu ya fumbo.
Yeah. Yes. Yaani kusudi ni hili moja lakini ina sehemu tatu.
Amen. Tatu.
Hallelujah. God in his great mystery secret that he had before the world began.
Mungu katika siri yake kuu ya fumbo aliyokuwa nayo kabla ya ulimwengu kuanza.
Jina la Bwana libarikiwe. Hallelujah. Tupo wote au nimemwacha mtu? Kabla ya ulimwengu kuanza, sio leo, kabla ya ulimwengu kuanza, si ndio? Alikuwa na hilo lengo lenye sehemu kuu tatu. Sasa tuna 141. The first thing was
Jambo la kwanza lilikuwa ni
that God wanted to reveal himself to the people.
kwamba Mungu alitaka kujifunua yeye mwenyewe kwa watu.
Jambo la kwanza, nenda haraka haraka, inatosha hapo. Haleluya.
Amen.
Twende la pili, 144.
Bila shaka, hakika.
Secondly, to have the preeminence in his body of believers, that is
Ya pili, kuwa na utangulizi katika mwili wake wa waaminio, yaani bibi harusi wake,
his bride, that he might live in people.
kwamba apate kuishi ndani ya watu wake.
Ili Mungu anitumie mimi, lazima aje aishi ndani yangu. Sio awe mbali, awe ndani yangu. Maana wengine hata maombi yao yamebadilika, si ndio? Baba, sio baba yetu, baba yangu uliye ndani yangu. Haleluya. Sababu yupo ndani yake kweli.
Amen.
Na hiyo ilikuwa sehemu ya pili, kwamba aishi ndani yako alafu achukue nafasi ya kwanza kwenye kila kitu. Kujifunua ya kwanza, ya pili aishi ndani yako. Jina Bwana libarikiwe. Lakini swali ni kwamba anakuja kufanya nini sasa? Kufanya kazi alizofanya huko nyuma ili hata ulimwengu mfahamu. Jina Bwana libarikiwe. Wanaoishi katika dhambi wamwone Mungu anavyokusaidia wewe mpaka waseme niongoze kwa Mungu wako huyo.
Amen.
Jina Bwana libarikiwe. Wamwone Mungu anayekushindia katika uasherati. Yaani wewe sio mwasherati. Sio mwasherati katika mawazo, katika matendo pia.
Amen.
Jina Bwana libarikiwe. Sio mwasherati aliyekosa nafasi. Yaani yeye sio mwasherati kabisa.
Amen.
Kwa kuwa Mungu yupo ndani yake. Sababu lengo la Mungu ni kwamba aje aishi ndani yako, alafu afanye yale aliyofanya huko nyuma. Ndio maana akasema kazi nizifanyazo mimi nanyi mtazifanya, na hata kubwa zaidi. Unaweza kubwa zaidi nitazitoa wapi? Ni yeye mwenyewe atakuja ndani yako. Haleluya. Lakini sasa anakutaka ujitunze, ujilinde tangia ukiwa mdogo, usijichafue kwa namna yote ile, sababu una kazi kubwa ya kufanya ukiwa mkubwa. Jina Bwana libarikiwe. Sasa naomba niulize, hiyo kazi umekwisha kuanza kufanya? Au unafikiri kwa ni agizo la nabii tu? Linamhusu kila Mkristo. Ukisema mimi ni mteule, ukisema mimi ni mwamini wa ujumbe wakati, hilo linakuhusu. Haleluya. Sasa kama umeshafanya huko nyuma, ulikuwa hujajua nuru, hey, inatakiwa uogope dhambi. Oh, nabii anasema, mfano nikuuliza hapa, unachukia dhambi kiasi gani? Kila mtu anaweza kaeleza. Jina Bwana libarikiwe. Lakini anasema sasa, anasema dhambi naichukia kiasi kwamba naikimbia dhambi kule kuonekana kwake. Sawa? Yaani ikionekana tu naikimbia. Kuna wengine anasema kwamba nitajitahidi nisogee kabisa na dhambi. Chukulia hii dawati ya dhambi, si ndio? Kwamba nitajitahidi nisogee karibu sana na dhambi afu bila kutenda dhambi, si ndio? Hao ndio wanaenda kwenye baa, si ndio? Anasema mimi nitakunywa maji. Mimi sinywi. Yaani anajitahidi asogee sana na dhambi, alafu anasema asifanye dhambi, si ndio? Hao ndio ambao ni vijana, alafu marafiki zake wote wasioamini wanatukana matusi mpaka utashangaa. Lakini yupo naye tu. Bado sana. Jina Bwana libarikiwe. Mwamini wa kweli hatembei na mtu anayetukana. Anaongea matusi, ambia wewe huwezi kuwa rafiki yangu. Sababu mimi hayo kwanza una habari Isaya, jina Bwana libarikiwe. Nabii Isaya, si ndio? Baada ya kufika kwenye uwepo wa Mungu alisemaje? Ole wangu mimi mwenye midomo nini na ninayekaa miongoni mwa wenye nini? Kwa dhambi zilikuwa hizi, yeye mwenyewe midomo michafu, alafu kaongezea double jeopardy, eh? Yaani nini mnaita zahama mara mbili, kwamba yeye mwenyewe midomo michafu lakini kaongezea kakaa katikati ya wenye midomo michafu. Mungu apende tu ukae kwenye baraza la wenye mizaha. Jina Bwana libarikiwe. Sasa unaona, ili Mungu awe ndani yako lazima hayo yote yawe maisha. Anamaliza nani? Ye mwenyewe kwa kuomba na kusoma neno la Mungu. La sivyo mpango wa Mungu utakupita. Alafu najua sasa ukiuliza unataka nini we kijana katika maisha yako? Hapa nikiuliza sasa hivi, sasa sikuulizi ujibu kwa sauti. Nitakupa dakika chache uwaze mwenyewe alafu nipe jibu. Hujaondoka duniani. Alafu pata jibu. Sitakuuliza unijibu, ila nataka uulize mwenyewe. Ni mafanikio yepi makubwa unatamani Mungu akutendee kabla hujaondoka duniani? Inaweza si kama unafika uzeeni, inaweza kata baada ya miaka 5 hupo duniani. Lakini ni mafanikio yepi makubwa unatamani Mungu akufanyie? Alafu anza kuandika. Unaandika sio kuandika kwenye karatasi, andika, waza tu, alafu unipe majibu. Sio unipe majibu, wazia kama nilikuwa nauliza afu nitoe fursa kwamba nikusanye vikaratasi hapa, kila mtu ameandika. Mafanikio makubwa kabisa, ya juu kabisa ambayo natamani Mungu anifanyie. Jina Bwana libarikiwe. Sasa najua tukianza kuulizana hapa watu wameshakaria wanasema, mimi bwana mafanikio makubwa nimpate Mungu, lakini waongo. Najua huwa tunakuwa na ile mnaita interview. Mahojiano.
Mahojiano.
Mahojiano ya vijana ambao wanahitaji kuoa ama kuolewa. Sasa niambie, nauliza, hebu niambie unachukia dhambi kiasi gani? Alafu ukipata hili utafanyaje? Unajua majibu wamekariri. Nakwambia wamekariri. Anasema vile vile kama ujumbe unavyosema, lakini likimpata hafanyi. Kitu tunahitaji watu ambao wanamaanisha. Haleluya. Kama unasema okay, ukimfumania mume wako kwenye uzinzi, yeye ni kijana huyo. Unajua kwanza hawazivyo, si ndio? Lakini watu tunauliza ukipata shida kubwa kama hiyo utafanyaje? Anasema mimi nitaomba alafu nitamsamehe.
Ngoja lije sasa. Anakusema hapana, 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 hapana. Mbia ukumbuka siku ile ulisemaje? Sababu kumbuka aliahidi mbele ya Mungu, si ndio? Biblia ipo wazi, ambia uahidi mbele ya Mungu serious. Lakini watu wamekariri. Sasa nakuuliza leo, mafanikio makubwa kabisa ambayo Mungu anataka kutendee kabla hujaondoka duniani ni yapi? Uwe muwazi sasa. Alafu nitakusomea nabii anachokisema. Jina Bwana libarikiwe. Najua majibu mtasema nimpate Mungu, nizaliwe mara ya pili. Lakini ni kweli unamhitaji Mungu kiasi hicho? Kama ungekuwa unamhitaji Mungu kweli, ungekuwa unafanya yale ambayo yanakupelekea ufike hapo. Ungekuwa unaomba, ungekuwa unasoma neno la Mungu, ungekuwa unatafuta marafiki waaminio kweli kweli ambao hawafanyi mzaha. Jina Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ukasema kweli nataka Mungu awepo, lakini humaanishi kwa matendo unayofanya. Ukitaka kufaulu mtihani, wale mnasoma, si walimu wanasema, si ndio? Soma, fanya hesabu 1 2 kabla hujalala, si ndio? Ili ufaulu hesabu. Lakini mtu anataka kufeli, afanye hesabu na anafeli kweli. Jina Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sasa lengo la Mungu kuanzia awali ni kwa Mungu awe ndani yako. Lakini hatafika, hata kutumia mpaka hizo tabia zimeondoka kabisa. Jina Bwana libarikiwe. Unanielewa? Tunakaribia kumaliza na tunakaribia kufanya jambo letu ambalo nisema kwamba hii ibada isiwe hasara, si ndio? Kwamba nikija Bwanga baada ya muda fulani, si ndio? Kuta vijana ambao wameshuhudia, ameshuhudia wenzake 200. Okay. Sasa mtasababisha tuende mpaka saa 6 hapa. Sababu kama sikia mimi na maana sifuri. Nasema nikija Bwanga baada ya miaka 5 nimkute dada mmoja ambaye anafunga na kuomba, ananipa ushuhuda, sio kama ni mmoja tu, wapo wengine. Ananipa ushuhuda kwamba kuanzia siku ile, kuanzia siku niliyatoa maisha yangu kwa Mungu kiupya, na Mungu amekuwa akifanya kazi na mimi, nimekuwa nikiomba, na shuleni kwetu kumekuwa na ufufuo, vijana 100 wameamini. Kidogo zimeongezeka amina. Kwa nini hampendi mambo haya? Sasa sikiliza, kinyume chake inawezekana pia kwamba toka siku hiyo nimekuja kwenye mkutano, vijana waliokuwa mabinti wote pale unaona pale, wote wana ujauzito hata hawajaolewa. Hilo mnapenda? Sasa mnataka kipi? Tunazungumza mambo ya Mungu hamtaki. Amina, sema amina kubwa. Nabii anasema mpango wa Mungu ni kwamba anaenda sehemu moja, anamhubiri mtu mmoja, anampata mtu wa kweli, si ndio? Akirudi mwaka mwingine wameamini wengi. Nani ameamini toka unaamini wewe? Vijana inakuwa kazi ni kutafuta suruali ambazo zimebana tu. Kweli ndo, yaani akili mwili mzima kabisa kazi yako ni kutafuta suruali inayobana. Hiyo ndio misuse of resources, eh?
Hayo ni matumizi mabaya ya vyanzo ya rasilimali.
Jina Bwana libarikiwe. Kuna usiuze makubwa. Haleluya. Kwamba nitawasha moto hapa nilipo, watu wote wajue kwamba Mungu ninayemwamini ni Mungu wa kweli. Sasa Mungu naomba unijalie. Tunahitaji vijana kama hao. Wale mliokuwepo kwenye ibada ya asubuhi nafikiri hata jioni, si ndio? Unaona vijana wengine walivyo moto huko, si ndio? Sawa? Kwamba mchungaji alikuwa anasema vizuri sana, maana nikasema ni kama amehubiri kile ambacho nataka nihubiri. Unajua naenda haraka haraka, naona muda wangu naenda haraka. Jina Bwana libarikiwe. Kwamba vijana wa sasa kwenye ujumbe ni wale ambao wanataka ujumbe unyoke. Ahadi zote za Mungu zitimie machoni mwao, wazione wakiwa hai, wakiwa vijana, usubiri ukiwa mzee. Haleluya. Sasa najua wengine mnachanganya sana, mnasubiria eti nikizeeka. Bwana Yesu alikuwa na miaka mingapi alipoanza kuhubiri? Mnajua, si ndio? Yohana Mbatizaji naye mdogo, si ndio? Akina Daniel na wengine wote walikuwa vijana, miaka 12 sio ngapi wameenda ugenini huko, wamesimama neno la Mungu vizuri, hawataki kujichafua. Jina Bwana libarikiwe. Kulikuwa na vyakula pale, kuna wine, mvinyo mezani mwa mfalme, si ndio? Daniel alisemaje? Aligoma, sababu anajua huu mwili wangu hautakiwi uingie kitu kichafu, sababu Mungu ana kazi ya kufanya na mimi. Wako wapi vijana hao sasa tunawatafuta hapa? Yaani sio mimi natafuta, Mungu anatafuta vijana kama hao, auamini alafu awape nguvu. Upo? Jina la Bwana libarikiwe. Nasikia amina amina zinanipa amani kidogo. Lakini kwa nini wengine hamsemi amina? Nazungumza mambo magumu sana. Unajua ibada ya leo ni rahisi kweli kweli.
Jina Bwana libarikiwe. Yaani kama unazungumza na watu ambao wameamini leo kwamba kuamini ujumbe kwako sio kuja kubatizwa na kuendelea kuvaa sketi ndefu. Hata wasioamini wanavaa. Jina Bwana libarikiwe. Sio nywele tu ndefu na kuzibana na kurudi nyuma, sio kwenda kote kule. Hata wasioamini wanafanya hivyo, si ndio? Swali ni kwamba Mungu anahitaji kuamini alafu aingie ndani yako akutumie. Wengi umesoma ushuhuda yule mama ambaye alikuwa anampenda sana Mungu, ana pesa, akafanya kazi za ajabu ajabu, sio kufua fua, sio na nini, anataka amwalike mgeni, mhubiri aje ahubiri kwenye mji wao. Jina Bwana libarikiwe. Na alifanikiwa kusema kweli. Tangaza mkutano vizuri kabisa. Haleluya. Alafu siku ya mkutano alionekana kijana mmoja kavaa vibaya vibaya sana. Ilionekana kama kazi ya mama imekwama kabisa. Kijana aliyekuja ana nywele ziko shagala bagala, huenda alikuwa mvutaji wa sigara, mimi sijui. Lakini huyo mhubiri alipokuja alihubiri kama kuna watu wengi pale. Huyo kijana baada ya ibada akaenda akasalimisha maisha kwa Yesu Kristo. Alafu kumbe huyo baadaye alikuja kuja kuwa mhubiri mkubwa. Akazileta nafsi milioni nyingi kwa Kristo. Nabii anasema nani hapo mwenye credit? Na anapata sifa. Jina Bwana libarikiwe. Ni yule aliyeanza mwanzoni kwa maombi yake. Haleluya. Akamleta huyo mhudumu, akahubiri afa akaamini huyu mhubiri ambaye alileta nafsi nyingi. Ama ni huyu, nabii anasema ni huyu mama wa mwanzoni. Kwa unaweza kuokoa nafsi nyingi sana, hujatoka hata nje kwenye magoti tu. Lakini naye naomba kwa ajili ya watu kuamini Bwanga. Kanisa linataka lifunuliwe baada ya siku chache kama vijana kweli kweli. Kuna vijana Morogoro pale wako walikuja wakawasha moto kweli kweli. Jina Bwana libarikiwe. Vioni na kule tumebatiza, tulikuwa tunabatiza watu karibu kila Jumapili. Haleluya. Na walifunga sasa wamerudi tena, lakini mpango unaendelea. Nazungumza na vijana wajue nafasi yao katika Kristo. Unaanza kuoa na kuolewa tu wakati hujamjua Mungu, ndio itakusumbua. Unasema walisema bwana, kumbe ndoa ndoano kweli. Na itakuwa ndoano. Kwa hatuzungumzi tena habari ya kuoa mpaka umpate Mungu kwanza. Mpaka Mungu aanze kufanya kazi ndiye atakayekuonyesha mchumba yuko wapi. Sababu unaenda kwa kisia kisia, tunasema huyu anachomekea chomekea, anabeba Biblia, anasoma sio nini, anasema atakao mwenyewe aliyekuambia nani. Jina Bwana libarikiwe. Sasa uanze kwanza wewe mwenyewe. Haleluya. Uhakikishe Mungu yupo ndani yako na anakutumia. Mungu akiwa ndani yako hawezi kaa kimya. Lazima awe anafanya kazi. Jina Bwana libarikiwe. Kama uko kimya nakwambia vizuri kabisa, hujampata, usijisumbue. Anza kumtafuta. Unamtafutaje? Omba, soma neno la Mungu, hudhuria ibada. Vijana mji ibadani kweli? Au wanakuja kwa kuchelewa? Unatembea kama gorila, umechelewa ibadani. Alafu na amani kweli. Why? Kijana ndio wa kwanza, si ndio? Una nguvu unazitumia wapi sasa? Zitumie kwenye nyumba ya Bwana. Jina Bwana libarikiwe. Zitumie kushuhudia, zitumie kusoma neno la Mungu. Hapo ndipo utakuwa salama. Haleluya. Okay, sasa hii kitabu ngoja tukiache. Jina Bwana libarikiwe. Mungu akubariki sana. Sasa ngoja. Oh, swali namaliza. Hizi dakika chache zinanitosha. Jina Bwana libarikiwe. Dakika 5. Nataka nimalize. Sasa unaona huu ni mchakato ambao mimi kwa uzoefu wangu najua vijana wengi hatujafikia hapo. Jina Bwana libarikiwe. Sasa unawaza kwamba nitafanyaje? Nabii anasema lazima ufike wakati wa kufanya maamuzi. Lazima ufike wakati wa kufanya maamuzi. Na ngoja nikwambie kuna kitu kimoja tu ambacho kitamfanya Mungu asifanye kazi na kijana yote au mzee yote au mtu yote yule. Dhambi. Na kuna dawa hii moja ya kuondoa dhambi. Nao ni nini? Toba. Jina Bwana libarikiwe. Ukitubu vizuri toka moyoni mwako, Mungu, maisha yangu yamekuwa ya ovyo na mimi nimekuwa kijana mwaminio, huenda nimesababisha wengine wachukie ujumbe hata shuleni kwangu, sababu na mimi naongea kama wanavyoongea wale vijana. Oya, oya mshikaji hapa kija hapa, Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Kwani Mungu ana mipaka? Huko unatakiwa uzungumze lugha nzuri, wafahamu kwamba huyu lugha yake tofauti. Lakini oya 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 hapa Mungu kwa nini? Jina Bwana libarikiwe. Sababu na Biblia inasema umekuwa kiumbe kipya. Ya zamani yote. Ya zamani hasemi kwamba ya lugha ya baki, Na yabaki yote. Hasa kama yapo bado hujawa kiumbe kipya. Jina Bwana libarikiwe. Unasema ndugu Joshua nifanyeje sasa? Kumbuka nabii anazungumzia habari ya kufanya maamuzi. Haleluya. Ngoja nione kama nitalipata haraka haraka hapa. Nimekuwa nikikimbia, muda umeisha. Jina Bwana libarikiwe. Okay. Ngoja niseme tu. Muda wangu umeisha. Nabii anasema usipofanya maamuzi sahihi usiku wa leo, nazungumza usiku wa leo. Sawa? Anasema huenda baada ya miaka 5 utakuwa barmaid. Unafahamu barmaid? Yule ambaye anawasogezea wale walevi kidude cha kuwekea majivu ya sigara. Sawa? Lakini alianza wapi? Alianza kwenye nyumba ya Mungu, alianza kwenye familia ya wengi wamekuwa hivyo. Nabii anasema unaposikia habari ya mke wa Ahabu, Jezebel, si ndio? Anasema usifikiri alikuwa hivyo, hata na sifa mbaya. No, alianza binti mdogo anasuka nywele zake, anaimba, lakini baadaye alikuja akafanya maamuzi mabaya. Sawa? Una nafasi jioni ya leo. Una nafasi jioni ya leo kufanya maamuzi mazuri. Na maamuzi mazuri yote ya mtoto wa Mungu ni kutubu. Ukitubu Mungu anakusafisha. Hatua tatu, si ndio? Unatubu, Mungu anakusafisha. Hatua ya tatu ni commission. Nabii anasema Isaya, sawa, alipojitambua kwamba ni mwenye dhambi, kama ambavyo mimi hapa leo na nikajitambua kama na dhambi.
Na muumbaji wako,
Your savior.
Mwokozi wako.
Speak to him.
Mwambie,
Tell him I'm sorry.
nena naye umwambie nasikitika na unisaidie
And help me not to repeat again.
kutokurudia hili tena.
And God is going to sanctify you.
Na Mungu ataenda kukutakasa wewe.
And after you are sanctified,
Na baada ya wewe kuwa umetakasika,
God is going to use you.
Mungu anaenda kukutumia wewe.
God is going to give you a commission.
Mungu ataenda kukupa wewe agizo.
I'm not speaking of tomorrow.
Sizungumzi kuhusu kesho.
I'm speaking of you doing it right now.
Ninazungumza kuhusu wewe kufanya sasa hivi.
Because God is here
Kwa sababu Mungu yupo hapa na
and is searching. Searching for somebody who can repent from his heart or from her heart.
anatafuta mtu fulani ambaye anaweza akatubu kutoka ndani ya moyo wake au kutoka katika moyo wake mwanamke kwa unyofu, kwa unyofu wa ndani.
Sincerely. Very sincere prayer. God is so faithful and is going to forgive you
Mungu ni mwaminifu na Mungu ataenda kukusamehe
that you have lived a filthy life,
kwamba umeishi maisha machafu,
but God, our God, is rich in mercy,
bali Mungu wetu ni Mungu aliye mwingi wa rehema na yeye yuko hapa kukusamehe wewe.
and He is here to forgive you. Remember, He is a forgiver.
Kumbuka, ni Mungu anayesamehe,
And if you repent to Him, He is ready to forgive you.
na kama ukitubu kwake, yeye yuko tayari kukusamehe.
He is ready to make you a soldier,
Yeye yuko tayari kukufanya wewe askari shujaa ambaye atasonga mbele
a warrior that will go forward and be undefeated soldier.
na awe askari asiyeshindwa.
And the question is, are you ready?
Na swali ni, uko tayari?
God is calling you right now.
Mungu anakuita wewe sasa hivi,
And he's not demanding you to pay anything.
na yeye hadai kulipwa chochote.
Remember the prodigal son.
Kumbuka, mwana mpotevu aliondoka na akatapanya fedha zake zote katika umalaya na kila kitu.
He went out and used all of his money in prostitution and everything. The time he was going back home,
Wakati alipokuwa akirejea nyumbani,
he was thinking of having something to pay back.
alikuwa akiwaza juu ya kitu fulani cha kulipa nyumbani.
He was thinking of being a hired servant.
Yeye alikuwa akifikiria juu ya kuwa
Mtumishi aliyeajiriwa.
mtumishi aliyeajiriwa.
But remember his father and mother?
Lakini kumbukeni, baba yake na mama yake walisema, kijana, tunakusamehe
They said, son, we forgive you freely. You were lost.
bure kabisa, umepotea, umekufa na sasa umepatikana.
You were dead. And now you are found. So God is happy to do the same to you tonight.
Kwa hiyo Mungu ana furaha kukufanyia wewe hivyo tena.
Are you ready?
Je, uko tayari?
Just speak to the Lord.
Ni useme tu na Bwana, useme Bwana Yesu, ninasikitika, mimi ni kijana katika Bwanga hii au katika Geita hii, Bwana,
Lord Jesus, I'm sorry. I'm a youth in Bwanga or in Geita. But I've not lived a holy life.
sijaishi maisha matakatifu.
I've caused many
Nimewasababisha wengi kutokuamini ujumbe wako.
to disbelieve your message. But I'm here tonight.
Lakini niko hapa usiku wa leo,
I'm facing your throne. I'm facing your throne.
ninakabili kiti chako cha enzi.
Please, Lord Jesus,
Tafadhali Bwana Yesu nisamehe na nijalie kukumbuka
forgive me. And let me remember that from that day,
kwamba kutoka siku ile ulisikia maombi yangu, ukapokea kutubu kwangu, na kutoka siku hiyo na kuendelea mimi ni mtu tofauti.
you heard my prayer, you received my repentance, and from that day on, I am a different person. Let us stand to our feet.
Na tusimame kwa miguu yetu.
Nainua, nainua macho, nitazame milima, msangu watoka. Unainua, nainua macho, nitazame milima, msaada, msaada wangu watoka kwa Yehova. Hapo hapo ulipo, watu wa muziki, watu wa muziki, watu wa muziki, unaweza kusubiri kidogo, subiri kidogo. Kumbuka Mungu yupo hapa na anatarajia kusikia kitu ukisema mwenyewe kwake. Usiwaze aliye mbele yako, nyuma yako, kushoto kwako. Mwaze yeye anayeshikilia maisha yako. Nikija miaka 5 hapa kama Mungu anipa uhai, huenda wengine msiwepo, mtakuwa mmeshaondoka au mimi nikawa nimeondoka. Ni unaonaje kama ukijikabidhi kwa Mungu vizuri kabisa leo hii? Na kujikabidhi kwa Mungu vizuri ni kuomba msamaha kwa Mungu, unisamehe. Mungu unisamehe. Naomba uniongezee hatua nyingine. Wewe mwenyewe Mungu utafanya. Naomba unisamehe kwa yote niliyofanya huko nyuma, na shauku sana ya wewe Mungu kuniamini, na kisha Mungu unitumie mimi katika nafasi ambayo Mungu uliniwekea hata kabla ya msingi ya dunia kuwepo. Wangapi wako tayari kufanya hivyo? Nyosha mkono wako. Sasa fumba macho yako, fumba macho yako. Naamini Mungu anakuona na anaona huo mkono. Wewe usijali, sio mimi bali Mungu anaona. Sasa wewe omba kwa dakika chache sana. Dakika chache sana, huenda zikawa 2 au 3, lakini Mungu anachokitaka ni kwamba umaanishe toka moyoni mwako kwamba Mungu, marafiki wabaya nitaachana nao, kwamba nitaikimbia dhambi ninapoiona, sitajitahidi nisogee karibu na dhambi alafu niondoke hapo bila kutenda dhambi. Kumbuka wengine wengi wamejitahidi kusogea karibu na dhambi afu wakapotelea katika dhambi. Lakini sasa ni Mungu atakayekufanya uwe mtakatifu. Ni Mungu atakayekufanya uepuke kabisa dhambi ya uasherati. Ni Mungu atakayekufanya uishi maisha mazuri, maisha matakatifu. Na kama wewe ni binti, usimbusu mwanamume yote mpaka siku utakapoolewa na mume wako wa ndoa, kwamba utaishi bikira mpaka siku hiyo. Na kama ni kijana wa kiume vile vile, wewe hutakuwa sababu ya kumfanya mwingine asiwe bikira, kwamba utaishi maisha matakatifu na kwamba haitakuwa kujitahidi tena, bali nguvu za Mungu zitakuwa ndani yako. Lakini je, upo tayari kusema na Mungu kutoka kwenye kilindi cha moyo wako kwamba Mungu, naomba unisamehe, naomba unijalie Kristo, hii nuru niliyoipata ikawe nuru kwa watu wengine baada ya mimi kusafishika kwanza. Hebu na tuombe. Baba yetu, Mungu wetu Yesu Kristo, kama nilivyoomba awali, Baba, niliomba siku hii Kristo ikawe kumbukumbu, kama si kwa wote bali kwa wachache ambao Mungu umewakusudia. Lakini shauku yangu ilikuwa ni wote Kristo. Ninaamini Mungu unasikia maombi ya Kristo. Baba, husika na kijana huyu ambaye muda huu Kristo anazungumza naye Bwana. Sijui aliyofanya katika maisha yake, lakini Mungu najua wewe utamkumbusha pale alipokosea Kristo, pale alipoishi sivyo Bwana, huenda ujinga umeonekana ni jambo la kawaida. Baba, ukambadilishe kuanzia usiku wa leo Kristo. Jalia Mungu yale yote ya kimwili yakapotee kwake Kristo. Kumbuka Mungu una kazi ya kufanya kwake, una kazi ya kutenda naye Kristo. Baba, hawa ni wakubwa Baba, ni watu ambao Kristo itakayotegemewa katika makanisa makubwa Bwana na hata Tanzania nzima.
Baba, sina wasiwasi tena hata kidogo, kwamba Mungu naamini wewe ni Mungu unajibu maombi. Baba, ukahusika nao Kristo, wajalie Kristo. Baba, naamini wewe ni Mungu unasikia maombi. Hata yule ambaye hajui namna ya kuomba, naye Mungu kahusika naye Kristo. Mjalie Mungu isiwe bure Bwana. Baba, nuru uliyo mahali hapa Kristo, umesema neno lako Kristo. Ni wadogo zangu hao, wengine ni watoto wangu Kristo. Baba, nisingependa awepo hata mmoja atakayepotea Kristo. Jalia Mungu isiwe bure Bwana. Husika na wote, husika na watu wazima, husika na wazazi wao wakaongoze vizuri Kristo, husika na wachungaji wao wakaongoze vizuri, wakaongoze kwa njia inayofaa Kristo, wakawa kwenye barabara kuu inayopita ambayo neno lako Kristo, ili kwamba mwisho wa siku Bwana hakika Mungu kaseme najivunia vijana wa Bwanga, najivunia wale watoto, najivunia wale vijana. Na Mungu na kwa Mungu utasema siku nyingine kwamba sasa napenda nifanye nao kazi. Baba, uwabariki, uwabariki hata katika masomo yao, wabariki katika kazi wanazifanya, isiwe bure Kristo. Mungu ukaonekane huko waliko Kristo. Baba, jina lako lisitukanwe, ujumbe wa saa usitukanwe, ikawe ni wewe, ikawe ni wewe Kristo. Tangu wakiwa wadogo, wengine wamekuwa wadogo kweli kweli Kristo. Baba, jalia wakalitangaza neno lako Kristo. Baba, naachia neema mikononi mwao, naachia amani mikononi mwao, naachia ujasiri mikononi mwao Kristo, naachia amani mikononi mwao Kristo. Jalia mamlaka wewe Kristo. Mungu mwanzilishi wa yote Kristo. Baba, jina lako likawe juu yao, uweza wako ukawe juu yao Kristo. Baba Mungu uweza yote, tunaleta yote haya mikononi mwako na kuambariki kila kijana, ukambariki hata yule anaishi naye, ukambariki hata yule ambaye hakuwepo hapa Kristo. Baba, jalia wakapata ile chemchemi, wakakukimbilia wewe Kristo. Baba, uasherati usikaje ukawa tena, ikawa ni ushindi Kristo. Oh, Mungu uwezaye, hakika Mungu wewe Bwana hutashindwa Kristo. Jitwalie utukufu, chukua fursa hii Kristo, wale wote ambao wanakuja kwako Bwana Mungu, hujawahi kumtupa yote, naamini utawatupa vijana wa Kristo. Baba, panapo majaliwa, nikija siku nyingine Kristo, naamini Mungu utafanya hivyo Kristo. Baba, naamini ni Mungu usiyeshindwa Kristo, husika nao Kristo. Baba, katika jina lako Yesu Kristo tunaleta yote mikononi mwako na tukiamini Mungu utafanya. Jalia Kristo, ikawe ni kwa ajili ya utukufu wako, na ni katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Haleluya. Mungu awabariki sana. Amen. Naweza tukaketi. Jina ambalo maisha yako tafadhali liandike afu mpe mchungaji ama shemasi. Nikilipata mapema nilifanye kazi ili ibada ya kesho tupate kupitia maswali, itakuwa nzuri. Kama sitapata maswali, tutapata kitu cha
Haleluya. Wangapi wamebarikiwa? Tuone mikono. Amen. Nampenda Brother Joshua. Moyo wangu ulikuwa unatamani tangu mwanzo awe na neno kwa ajili ya vijana. Ni ndugu mzuri, kama mtamuombea na kama mtaamini kuwa Mungu anaweza kufanya jambo fulani, tutamleta wakati mwingine mahususi kwa ajili ya vijana tu. Tuwe na mkutano wa vijana na azungumze na vijana kwa muda mrefu sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nani anaamini Mungu anaweza kumtumia? Yes. Tusimame taabudu kidogo, alafu tutaenda kuomba kwa ajili ya kuahirisha kipindi chetu na kuwaruhusu watu kwenda kupumzika. Natakiwa ujitahidi kuwa unashuka kidogo wakati wa kuabudu, sauti zenu ziwe chini, alafu waimbaji wawe juu.
Tamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, tabia zangu zifanane nawe, maisha yangu yafanane nawe, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Oh, natamani kufanana mimi, natamani siku zote, haleluya, oh, siku zote, oh, natamani kufanana, oh, natamani, haleluya, oh, siku zote, siku zote. Amen. Wakati umefunika macho yako, Pastor Joshua bado yupo, neema bado ipo. Kama kuna yeyote anajisikia anasema, walau kama nikiombewa kuna jambo fulani litaniacha, unaweza kuja mbele. Unawaza kwamba walau huyu ndugu anisaidie. Sisi tumeitwa kuwa makuhani mmoja kwa mwingine. Tuna kuhani wa zamu leo ni Brother Joshua. Wakati umefunika macho yako, unaweza ukaja mbele na yeye atakuombea. Sijali kuna hali gani imegoma kukuacha. Sijali kuna tabia gani haitaki kukuacha. Sijali kuna ngome gani ambayo unahisi kwamba huenda hii haitaki kuvunjika. Yupo Brother Joshua. Yeye ni kuhani wa zamu. Kile Mungu atamuongoza kufanya itakuwa ni heri kwako, lakini moyo wako ukuongoze kwamba walau huyu aseme kitu fulani juu ya tabia. Uponyaji wa kwanza ambao una uhakika katika maisha ni uponyaji wa tabia. Na tabia ikikaa sana inakuwa ngome. Kama kijana unapaswa kuingia kazini. Utaingiaje wakati una mizigo? Utaingiaje wakati kuna mambo yanatuhukumu? Ipo ibada yetu ya leo. Hatuna haraka sana, tutalala hapa. Oh, wazia moyoni mwako ni nini kinakuzuia kuendelea mbele? Wazia moyoni mwako ni nini kinakushinda kuutawala mwili? Wazia moyoni mwako ni nini kinafanya Mungu asikutumie? Na kama kuna ngome mahali popote unahisi hii tabia imekuwa kwangu ni ngome ambayo nashindwa kuvuka, yupo kuhani. Cry unto your heart. Oh, siku zote za maisha. Meditate inside your heart. Tafakari ndani ya moyo wako. Je, wimbo unauimba kutoka moyoni? Oh Mungu, tamani Huku wa ibada yako. Natamani kuane nawe siku zote za maisha. Haleluya. Oh, siku zote za maisha. Oh, natamani. Hey! Natamani kufanana na siku zote. Haleluya. Wakati uko hapo unaomba, Brother Joshua, sijui kile utafanya na watu hawa, lakini moyo wangu ulikuwa unawaza kama Mungu angeliweza kutufungua. Sisi ni vijana, tumepigana vita nyingi, tumepigana mieleka mingi na mwili na tabia na maisha, lakini wengi kweli wa vijana wangesema, mchungaji, nimejaribu na kujaribu, nimeomba na kuomba, ninajitahidi, lakini hali hii hainiachi. Mchungaji, najaribu nifanye nini? Na huenda wakati mwingine tunakosa majibu ya kuambia. Je, hii sio siku ambayo Mungu anaweza akafungua vifungo vya vijana? Kile ambacho mtumishi wa Mungu alisema, mioyo ingeondoka ikisema, tangu siku ile, tangu wakati ule, tangu wakati ule. Oh, sijali kama umeenda mbali, sijali labda unajihesabia dhambi. Mara nyingine tena Bwana, mwambie mara nyingine tena Bwana, mwambie Mungu, nipe wakati mwingine tena. Wakati mtumishi wako atakapoomba kile Mungu atamuongoza kufanya, mwambie Mungu, nisaidie uwe mwisho basi, niweke mpaka na tabia ile, niweke mpaka na maisha yale, niweke mpaka na utaratibu ule. Oh, hilo lingekuwa ombi ndani ya moyo wako. Huo ungekuwa mzigo, umwambia Mungu, natamani kukutumikia, lakini kuna vingi viko hapo mbele. Brother Joshua, karibu.
Leo utakuja hapa mbele, na aliyeweka msukumo wewe kuja hapa mbele ni yeye mwenyewe. Na Biblia inasema kilindi huitikia kilindi, kwamba Mungu ana majibu yake karibu, ndio maana ameweka hata shauku ya wewe kuomba. Sasa anasema lazima ukubali kwamba ilikwisha pale msalabani, alikwenda kwa ajili yako, akalipa deni lote. Hapo anasema baada ya kukubali uamini, uamini. Yaani shetani anaweza kukuletea hali fulani ya kukutisha, we amini. Jina Bwana libarikiwe. Alafu cha tatu, ukiri. Biblia inasema A B C, accept, believe and confess, kwamba ukubali alafu uamini, na cha tatu cha muhimu zaidi ukiri. Kukiri ni kurudia kile ambacho Mungu amekisema, kwamba kwa kuwa Mungu anasema yule mwanakondoo alichinjwa hata kabla ya misingi ya dunia kuwepo, kwa maana kwamba Mungu alikusamehe dhambi hata kabla hujaja duniani. Kwa sasa ni kukiri kwamba Mungu umekwisha kunisamehe. Unaweza kuwa ni ugonjwa, lazima uamini kwa Mungu alikuponya kabla hata hujazaliwa. Sababu kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Sasa nabii anasema hata kama hali inakuwa mbaya ya ugonjwa, we bado ukiri kwa Mungu, mimi nimepona. Hebu ukae kama yule kinyozi ambaye alienda kwa nabii akaombewa apewe macho kuona, alikuwa kipofu, lakini akaondoka pale haoni, na akaendelea kukiri. Watu wakamuuliza unaona? Anasema naona. Alikuwa haoni. Kuna siku aliona kweli. Kwa endelea kushikilia hivyo kwamba Mungu naamini kuanzia siku ile yote yamekwisha. Hata kama hali haitakuwa kama unavyotarajia, endelea kushikilia. Jina Bwana libarikiwe. Naamini mnaamini, ndio maana tumekuja mbele na Mungu atabariki kwa hilo mnalolifanya. Nitaenda kuomba maombi ya jumla, alafu baada nikimaliza maombi nitakuwa namshika mmoja na kumwambia nakupa ahadi hiyo katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu. Wazia Mungu, ulikwenda msalabani na hata ulipata shida kubwa zaidi ulipokuwa kwenye bustani ya Getsemani, mpaka Yale machozi yakawa kama damu. Biblia inasema ulipata maumivu makali hata ulipokwenda msalabani. Baba, damu ililazimika kutengana na maji. Huenda hakuna binadamu mwingine yote atakayepata shida mpaka damu itengane na maji. Baba, ulikuwa unafanya hivyo kwa ajili yetu. Na kila wakati nasema Mungu, tutazame Kalvari na tuseme yote yalikwisha pale Kalvari. Baba, kuna vijana, huenda hata wengine si vijana, ni watu wazima, lakini Mungu, wewe ni wowote, wewe ni wa watoto, wa vijana, wazee. Wewe ulikuja duniani kwa ajili ya wenye dhambi. Walikutuhumu kwamba una ushirika na wenye dhambi, ukasema nilikuja kwa ajili yao. Kwa Baba, kumbe sifa moja nyingine ni kwamba nikiwa na dhambi mimi nakuwa na sifa kuja kwako. Baba, huenda wengine hapa wamepitia kwenye tabia chafu Baba, na shetani ameng'ang'ania kwamba anao ili waharibu ushuhuda wa ujumbe, waharibu ushuhuda wa jina lako, lakini Mungu, kuanzia leo hii na watangazia ushindi Kristo. Huenda mwingine hata anawaza itakuwaje, haitakuwa juu yako, itakuwa juu ya Mungu. Nabii anasema jambo la maana unaweza ukafanya ni kupeleka haja yako mbele ya Mungu. Anasema na kwa kuwa Mungu ni mwaminifu, hata ruhusu hiyo haja ibaki mikononi mwake, sababu atakuwa Mungu asiye wa haki. Kwa kuwa ni Mungu wa haki, atajibu tu. Kama hajajibu leo, najua kesho. Kama sio kesho, basi kesho kutwa. Mimi ni kuendelea kukiri kwamba imekwisha. Baba, nitaenda kumpa baraka zako. Nitaenda kumpa kila mmoja haja yake Kristo. Na Mungu, sio mimi bali wewe Kristo. Sasa Mungu, wewe ndio umesema hata kama unajua tunayohitaji, bado tunataka Mungu tuseme. Na Mungu hata kwa Musa ilikuwa hivyo. Ulimwambia Musa, kwa nini unalia? Sema. Nami Mungu, kwa neema yako nitaenda kusema Kristo. Naamini Mungu utaenda kutimiza ndani ya mmoja mmoja. Jalia Mungu tukapate shuhuda Baba kwamba siku ile hakika kuna kitu fulani kilifanyika na maisha yangu yamebadilika. Ile tabia inanisumbua ni ya kiburi, huenda ni ya uvivu, huenda ni ya kutokusoma neno, huenda ni ya uasherati, huenda ni ya uchafu mwingine wowote ule. Katika jina lako Yesu Kristo nampa haja zake zote kutoka kwako Baba, ukamjalie akaondoka kila kitu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo nampa haja za moyo wake Kristo. Wewe ni Mungu unayejali, hebu nenda ukiamini. Baba, katika jina lako Yesu Kristo unamfahamu kijana, nampa haja zake Kristo. Sijui ana haja ngapi Kristo, lakini zote hata zingekuwa mamia, nampa katika jina lako Yesu Kristo. Nenda ukiamini. Baba, katika jina lako Yesu Kristo kuna binti yako wa thamani, unamfahamu tangu asili, nampa yote anayoomba Kristo kutoka kwako Bwana. Wewe ni Mungu usiyeishiwa, hebu mjalie aende akiamini. Baba, katika jina lako Yesu Kristo kuna kijana mdogo hapa Baba, naamini moja ya shauku yake anahitaji akaishi maisha ya ushindi, na hataweza kushinda isipokuwa umekuwa ndani yake, na haja nyingine zote Kristo nampa katika jina lako Yesu Kristo. Baba, kuna binti yako wa thamani hapa, si ungependa Kristo akawe kama Mariamu wa kipindi kile, alikuwa anaishi miji michafu, lakini Mungu yeye alikuwa mshindi, akaamini neno lako, hata akafanya jambo ambalo kwa mara ya kwanza ilikuwa inatokea, ukamjalia na huyu Kristo akaamini kwamba yote anayoleta kwako Kristo ameyapata, akaendelea kukiri. Baba, mjalie akaende kwa imani katika jina lako Yesu Kristo, amen. Baba, kuna binti yako hapo anakutolea machozi Kristo. Baba, najiona kama duni sana, lakini Mungu, ninachokifanya si kwa ajili ya utukufu wangu, ni kwa ajili ya utukufu wako. Baba, jitolee utukufu Kristo, upone ubinti. Ningependa kupata ushuhuda kwamba kuanzia siku ile Baba ulimjaza Roho Mtakatifu na akaendelea kuishi wewe Kristo, akawa baraka nyumbani kwake, akawa baraka kote aliko Kristo, maisha yake na kabidhi mikononi mwako katika jina lako Yesu Kristo, amen. Baba, binti yuko hapa Kristo, naamini ni binti anayekujali Yesu Kristo, mjalie aende akiamini kwamba utafanya. Amen. Asante Kristo kwa ajili ya binti huyu Kristo. Baba, amekuja kwako Bwana, mimi ni chombo tu Kristo. Wewe Mungu unatumia hata vyombo dhaifu Kristo. Naomba leo hii kajulikane kwamba ni Mungu wa ujumbe, ni Mungu wa ujumbe wa saa. Udada na kuhitaji Kristo kwa yote ambayo Mungu ameyaleta hapa Kristo, naamini Mungu tunakujalia. Jalie Mungu akamdhihirishie kwamba ujumbe wa saa ni ujumbe wa kweli, na kwamba Mungu wa kweli upo kwenye ujumbe wa saa Kristo, sio hadithi, bali Mungu katika neno lako Baba, katika jina lako Yesu Kristo na mkabidhi haja zake zote. Amen.
Baba Mungu wetu wa thamani, kuna kijana hapa wa thamani. Baba, mimi sijui uliomwandikia. Baba, huenda kawa ni mhubiri huyu, mimi sijui, lakini Mungu husika naye Kristo, ukamweka kwenye ile kazi ambayo Mungu ulimkusudia tangu awali. Baba, kuna mahitaji, kuna haja ambazo Mungu amezileta hapa, amezileta kwako Bwana. Mimi ni mwakilishi tu wako Kristo, nami nazileta mikononi mwako Kristo, katika jina lako mpendwa Yesu Kristo, nikiamini Mungu moja baada ya nyingine Baba utazitimiza Kristo. Mjalie akawe na ushuhuda, sio mmoja, sio mbili, bali nyingi tu Kristo, ukajipatia utukufu kwake Bwana. Baba, mwili huu ukawe hekalu lako takatifu, ukaishi wewe Kristo, na watu wengi Kristo wakakufahamu wewe kupitia yeye. Mbariki Bwana, ubariki na yote yaliyo mbele yake katika jina lako Yesu Kristo, amen. Baba Mungu wetu Yesu Kristo, Baba, kuna kijana wa thamani hapa. Baba, ingewezekana kabisa akakataa mwito wa kuja mbele, lakini sasa ametii Baba kuja kwangu. Mimi sina cha kumpa, nilicho nacho Kristo ni maombi tu, na naomba katika jina lako Yesu Kristo, kwa kuwa Mungu naamini ndivyo ulivyotuagiza tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo nampa haja zake zote. Baba, mjalie akawe Mkristo, sio Mkristo, Mkristo bora Bwana. Baba, mpe ufahamu, mpe nguvu, mpe maarifa ya ushindi Kristo. Shetani asipate nafasi ya kumsumbua ama vikwazo vyote Kristo, na Mungu kahusike na yote aliyojia hapa katika jina la Yesu Kristo, amen. Baba Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, kuna binti mdogo hapa, binti wa thamani kabisa. Baba, singekuwa jambo jema sana kwamba hata yeye akakumbuka kwamba kuanzia siku ile ya mkutano wa vijana Mungu ulinitembelea na Mungu hujaniacha tokea siku ile, na Mungu na mimi nimekuishia mpaka huu uzee. Kama Mungu utakawia, hebu ushuhuda ukae kweli, umbariki yeye Kristo, husika na haja zake Kristo. Baba, mbariki hata watu wakushangae wewe kwa jinsi ambavyo Mungu utakuwa naye Kristo. Mjalie Bwana akaone ya kimbinguni akiwa katika safari hii Kristo. Baba, husika na haja zake, husika na yote ambayo Mungu anakusihi unampe, na hata yale asiyojua Kristo ukampe Bwana. Ni Mungu mwema, unatuwazia mema Kristo, katika jina lako Yesu Kristo, amen. Baba Mungu wetu Yesu Kristo, kuna binti yako wa thamani Baba, anakuhitaji wewe zaidi leo kuliko hata jana Kristo. Ulimwengu umechafuka, wewe ni Mungu uliahidi kwamba utainua kiwango Kristo. Baba, kiwango hicho na kainuke kwake Bwana, akaishi maisha ya ushindi Baba, akaishi maisha juu ya kunyoshewa kidole kwamba ibilisi asipate sababu ya kumshtaki, ikawa ni utukufu hata utukufu. Baba, ukahusike na haja zake Kristo, husika na wote, husika hata na wote Kristo anaoishi nao Kristo. Ibariki ile nyumba anayotoka Kristo Baba, ikawe sehemu bora yenye amani, akakutane na wewe Kristo Baba kila wakati, na Mungu ukawe kiongozi wake kila wakati, ukahusika na haja zake zote katika jina lako Yesu Kristo, amen. Baba Mungu wetu wa thamani, kuna dada yetu wa thamani hapa Kristo. Baba, nami nimeweka mkono wangu juu yake Kristo, nikiamini Mungu hutaangalia mkono huu Kristo, bali utakumbuka ahadi yako Kristo. Baba, namleta dada huyu na mtoto mdogo hapo mikononi mwako Kristo. Baba, husika na nafsi hizi mbili Kristo. Baba, ukaepushe na yote ambayo ibilisi ameyavizia ama amekwisha kuyaleta Kristo. Husika na familia hii, husika na nafsi hizi Bwana, husika na haja za mioyo yao Kristo. Baba, ni Mungu usiyeshindwa Bwana, naamini Mungu utamuongezea hata imani Baba, hata kwa yale ambayo ameomba muda mrefu Kristo, ni wakati wa kupokea sasa. Baba, shetani huenda atamhubiria naye akaseme, Mungu wewe ni mshindi na ulinipa ushindi hata kabla sijazaliwa. Naamini kama hujanipa leo, basi kesho. Shetani akimhubiria naye akamzungumzie na shetani atakimbia. Baba, mbariki yeye, mbariki na wote anaohusiana nao katika jina lako Yesu Kristo, na mpa haja zake zote. Amen. Baba Mungu wetu Yesu Kristo, kuna kijana hapa Kristo anakuhitaji wewe, mjalie akawe kama Nathanaeli wa kale Baba, yule ambaye kulikuwa hakuna hila ndani yake, na Mungu ukaondoa yoyote ambayo ibilisi anaweza kameweka moyoni mwake Kristo. Kijana huyu anakupenda, amekuja kwako Mungu, na mimi nampokea sasa, ukimpa na yote anayohitaji. Ni Mungu tajiri usiyeshindwa. Baba, mpe yote anayohitaji Bwana. Kama ni ajira mpe, kama ni chochote kile mpe Kristo. Mimi sijui Bwana, lakini Mungu namkabidhi mikononi mwako, nikiamini Mungu utahusika nafsi ikawe nafsi ya baraka Kristo, ikakutumikia wewe Bwana, katika Shuhuda moja kwa mwingine kwamba hakika umekuwa Mungu mwema sana. Tuwe na shuhuda nyingi za matendo makuu yako Baba, katika jina lako Yesu Kristo, amen. Baba Mungu wetu, tuna kijana mdogo hapa, na hili Mungu binafsi linanifurahisha Kristo, sababu ulimwengu umechafuka sana na tunakuwa na vijana kama hawa ambao Mungu wanakuja kwako, kwanza wanakuamini, wasingetoka hapa mbele kama Mungu hakuamini. Baba, hujawahi kumkataa yeyote anayekujia Kristo, na kijana amekujia akijua Mungu pekee ndiye msaada wake Kristo. Baba, husika naye sasa. Baba, ukahusike na haja zake. Baba, naamini Mungu utamjalia hata akakumbuke kwamba kuanzia siku ile hakika Mungu ulihusika nami, nami Mungu naahidi kutokuacha, Mungu naahidi kutumikia, Mungu naahidi kusoma neno, Mungu naahidi kuomba, Mungu naahidi kwenda ibadani, Mungu naahidi kufanya yote utakayoniagiza. Jalia ikawa hivyo Kristo, ushuhuda ukawe mkubwa zaidi katika jina lako Yesu Kristo, nampa haja zake zote. Amen. Jina Bwana libarikiwe. Amina. Wote ambao tumekuwa tukiomba hapa, tafadhali nenda ukiamini Mungu wetu ni Mungu wa kweli. Naomba ukathibitishe kabisa kwa kuamini kwa Mungu atafanya, na Mungu awabariki sana.
Tuinamishe vichwa na nitaomba kwa ajili ya kushukuru na kuahirisha kipindi. Bwana Yesu, ulijua siku ya leo kabla haujaiumba, hata kuwa na mkutano wa vijana, na ndugu Joshua atazungumza na mioyo yao, na yote yaliyoendelea Baba, kwako sio siri, yalikwisha kuwa. Mungu wangu, tunaomba neema yako, jalia amani yako iende pamoja na watoto wako. Ile neno lililopandwa katika mioyo yao Bwana, hebu likazae wana na binti zako, ukawe na mimba ya neno lako ndani ya mioyo yao. Kwa ule uchungu waliokuwa nao Baba, wakazae neno lako. Baba, uendelee kutugonga na kutugonga kila siku mpaka wakati utakapotazama uione taswira yako ndani, kiasi kwamba Baba tutakudhihirisha katika ulimwengu tunapotoka katika kuta hizi, maana huko ndiko Ukristo wetu unapimwa. Jalia vijana hawa Bwana watakuwa ni jeshi kubwa ambalo Bwana ikifungwa moto Baba watakuwa ni mbweha watakaoteketeza mashamba ya Wafilisti. Tunahitaji ni ule mwako wa kale, ule moto tena ndani ya mioyo yetu Bwana, ambao Baba wewe unaweza kuuhuisha na kuufanya hai. Asante kwa ibada nzima, tumekuwa hapa tangu asubuhi na usiku huu Bwana. Tumechoka ni kweli Bwana, lakini wewe unaweza kuturejeza upya kama tai. Tupe upumziko jema, turudishe mahali salama. Kila mahali ambako watoto wako watapumzika, amani yako iende pamoja nao. Tunaamini ya kuwa Baba utakuwa pamoja nasi siku ya kesho kama itakuwepo, na Mungu utatuhudumia kama ulivyotuhudumia leo. Baba, unatunoa ili Baba siku ile tuweze kusimama na wewe hukumuni, wakati Bwanga ikisema hatukuweza kuishi vema, kuna mashahidi mahali hapa watasimama na kusema sisi tuliweza. Kuna mashahidi watasimama Katoro, kuna mashahidi watasimama Nyamtondo, kuna mashahidi watasimama Kasanga na mahali kwingine kote Bwana. Au Baba watasema sisi tulisimama wakati ule. Baba, tunaomba kufanyika kwa mashahidi wakati huu wa jioni. Tunakabidhi yote mikononi mwako tukiomba endelee kutupa neema yako sasa na mapenzi yako, katika jina la Bwana Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Mungu.